Amina.
Praise God.
Amen.
Nitaomba tuweze kunyenyekea tuombe. Tunashukuru Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi, tusema ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa kututunza tukaanzia wiki vyema, siku ya leo ikiwa Jumapili, ukatupa fursa tena kusudi tukaweze kuelimishana, kufunzana kweli zako, kusudi zikapata kututakasa. Kwa unyenyekevu mimi naomba Bwana, kama chombo dhaifu ukapate Bwana kunishusha mavumbini, bali wewe Kristo ukapate kuinuliwa. Nena kwetu kwa lugha itakayokuwa nyepesi zaidi kwetu kuelewa. Wacha Roho wako akaweze kuwa kiongozi, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Bwana Yesu sifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumejitahidi tukaja siku ya leo. Kwa mapenzi yake Mungu, kila wakati ambapo atakuwa akitupa, kwa sababu Mungu ametupea muda, tutakuwa tunajifunza mafundisho mbalimbali kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen.
Amen.
Amina.
Last Sunday ama Jumapili iliyopita tulipatana tukasoma, tulisoma nini?
Generation concept. The generational concept.
The Generation Concept ama ujumbe wa vizazi, iko kwa mtandao, kwa hivyo mtu akitaka kuifikia anaweza akaipata. Kwa hivyo siku ya leo tunasoma Church History Part 1. Nimesema Part 1 kwa sababu ni fundisho ndefu, lakini kuna mambo ambayo tutakayoweza kuna mambo fulani ambayo tutaweza kusoma ambayo atakuwa msingi kuelewa hizo parts zingine ambazo tutapata. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama kawaida, napenda kuanza kwa kuweka atmosphere ama kuelewa, kuruhusu tuweze kusikiza jinsi ambavyo Biblia inasema. Tushaomba kama vile ambavyo Timotheo inasema. Timotheo ngapi? Timotheo wa kwanza 2:1.
2:1.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na
Dua na
Dua.
sala na shukrani na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote.
mama kwa wote.
Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, basi mpatapo kulifanya jambo lolote lifanyeni kupitia jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Amen. Kwa hivyo tushaomba.
Amina.
Kwa hivyo ile siku nyingine kuna fungu tulisoma na naomba tulirudia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma mafungu matatu kabla tuanzie kuingia. Kitabu cha kwanza ambacho tulisoma ilikuwa ni Mathayo 18:20. Hilo ndilo fungu la kwanza.
Mathayo 18:20.
Ndiyo inasema.
Mathayo 18:20.
Tukitoka hapo tutaenda katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 16. Mtu ambaye anafika akiwa kwanza kwa Biblia ya Kiswahili atatusomea, na baadaye tutamalizia na kitabu ambacho kinaitwa Waebrania.
3.
Sawa sawa, Mathayo
Basi Mathayo 18:20.
inasema,
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika
kwa kuwa walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
nami nipo papo hapo kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, yeye yuko pamoja na wao.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ikiwa kweli tumekusanyika kwa ajili ya Kristo, tujue kwamba Yesu ako pamoja na wao.
Amen.
Mtakumbuka tulipokuwa tukisoma kitabu kinaitwa 17 MR ama Manuscript Releases Volume 17 page 8, page 81 paragraph number 4, tulikuja kurealize kwamba mahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya Yesu, Yesu ako pamoja na wao.
81 paragraph 4.
Amen.
Amen.
Kitu cha pili tukasoma ni kwamba uwepo wa Yesu Kristo una kati ya watu wawili ama watatu unaifanya kuwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. The presence of the Holy One that inhabited eternity alone constitute a church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha hata kama tutakutana watu 100 na tukue Kristo wako pamoja kwetu, hiyo haifai kuitwa kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msingi mwingine tukasoma ni kwamba wanapokusanyika watu wanaopenda ukweli na kushika amri za Mungu, inaifanya pia ikuwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukikusanyika, kitu ambacho kinatofautisha kongamano ama chama cha wanawake na chama cha wanaume ama vyama mbalimbali na kanisa ni kwamba wale wamekusanyika kwa ajili ya Kristo, wale wamekusanyika wanaopenda ukweli, wanaopenda amri za Mungu, na Mungu yuko kwa pamoja na wao.
Amen.
Hiyo inatofautisha kati ya vyama vingine vyote na chama cha Kristo. Amen.
Amen.
Malaki 3 mstari wa 16 inasema ndipo
Inasema hivi, andiko linasema hivi: ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana,
ndiyo ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana,
Wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Naye Bwana akasikiliza.
Rudia
Naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
tena. Aha. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, ndipo Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa kwa wale wanaomcha Bwana na kulitajia ama kulizungumzia jina lake. Amen.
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 Kwa hivyo ni jambo la kupendeza kwamba Mungu kila wakati ambapo tunapatana kwa ajili ya Bible study, kila wakati tunapatana kwa ajili ya kunong'onezana ama kujifunza Biblia, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. And a book of remembrance is written.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tukipata muda tutaanza kusoma vitabu vilivyo mbinguni.
Amen.
Tuone kitabu cha ukumbusho ni cha maana gani, kwa sababu Daudi anasema machozi yangu Bwana nimealia yakawa ni kama yanamiminika chupani, machozi hayo huku yaandika katika kitabu chako cha ukumbusho. Kwa hivyo hata Daudi anaeleza shida zote tunapitia kwa hii dunia kwa sababu ya kutenda jambo lililo njema, Mungu anaandika. Amen.
Amen.
Na fungu la mwisho sasa, Waebrania 10 mstari wa 25 inasema msiache kufanya nini?
Biblia yasema hivi, wala tusiache kukusanyika pamoja
Ndio. Oh, kwa hivyo Biblia pia kuna ushauri ambao inatupea na nitawaonyesha jinsi ambavyo ama nitaeleza jinsi ambavyo kukusanyika pamoja kuna manufaa katika siku hizi za mwisho. Ehe, na msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya kina nani? Ende. Ehe.
kama ilivyo desturi ya wengine,
Kama ilivyo desturi ya wengine. Ehe. Bali tuonane
bali tuonane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku ile inavyo.
Karibia.
Niulize swali, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya kuja kwa Yesu inakaribia kweli ama inaenda mbali?
Inakaribia.
Kwa hivyo tunafaa kupatana kweli? Tunafaa kuwa tukijumuika pamoja.
Naam.
We should even meet more frequent. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushauri Biblia imetupea kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tukutane kwa maana jinsi tuonavyo siku ya kuja kwa Bwana ikikaribia.
Amen.
Asante. Kwa hivyo acha tuweze kuingia kwa topic ya leo. Tutaenda kwa haraka kidogo. Tutaenda kwa haraka kidogo. Na kwa sababu tunasoma church history ama historia ya kanisa. Naona ni vyema hata ningeandika kwa Kiswahili. Historia ya
Kanisa.
kanisa. Ndio maana tumeanza kusoma kanisa ni mahali walipo wawili ama wamekusanyika kwa ajili ya
Watatu ya Kristo. Historia ya kanisa sehemu ya kwanza.
historia ya kanisa. Kwa hivyo leo katika historia ya kanisa ningeomba kwanza tuweze kuelewa misingi fulani. Kanisa sio jengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ni mahali watu wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Kristo.
Kristo.
Kitu kingine ambacho nataka tuelewe ni kwamba, kwa mfano, lengo la leo. Aha. Sawa. Wacha tuweze kupita pita kidogo kwa sababu ya muda. Kuna malengo ambayo tuko nayo leo. Inajipeleka yenyewe.
Ni mwalimu, ni mimi nasongesha tu polepole.
Oh. Naomba turudi nyuma sasa.
Ah.
Naomba turudi nyuma. Sawa, twende mbele sasa nitakwambia. Sawa. Okay, kwa hivyo leo agenda ambayo itakuwa muhimu sana, hii heading isiwasumbue. Hiyo heading tutaizungumzia. By the way, kama mtakumbuka hiyo study itakuwa the next. Mnakumbuka tukisema siku hiyo nyingine tutasoma kuhusu mvua wa masika na malaika wakuu, malaika wanne. Mvua wa masika na malaika wanne. Kwa hivyo ziko connected. Sawa? Kwa hivyo kitu cha kwanza, agenda ya kwanza ni kuthibitisha SDA ni sawa na taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio agenda ya kwanza, na afadhali tuthibitishe tushindwe na mengine. Ya pili tutaangalia kuchaguliwa kwa Wayahudi, kwa kanisa la Wayahudi. Wayahudi walichaguliwa kama kanisa katika historia ya kanisa. Tatu, tutaangalia kukataliwa kwa kanisa la Kiyahudi. Ilikataliwa ama haikukataliwa, na kama ilikataliwa mbona ikakataliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha. Agenda ya nne itakuwa kuchaguliwa kwa kanisa la SDA, kanisa la Kiadventista wa Sabato lilichaguliwaje? Ingine tuone kuna hapa sasa, najua hapa ndipo kunakuwa na moto kwa watu wengine ama kunaleta kutoeleweka, lakini Roho wa Mungu atatuongoza Yako wazi. Tutakuja kupata ajenda nyingine itakuwa ya mkutano, ni kwamba kukataliwa kwa GC ama General Conference na watu wote wanaoiunga mkono. Tutaona ilikataliwa ama haikukataliwa ama tu ni porojo, na kama haikukataliwa mbona haikukataliwa, kama ilikataliwa kwa nini? Kuna nyingine ya mwisho ama ni ya mwisho? Na mwisho ni mwito wa matengenezo ili kukomesha kazi ya Mungu duniani. Tutakuja kuona kazi ya Mungu duniani inakomeshwaje vipi na Mungu ameita mwito gani? Quotation ambayo iko hapo chini inasema if there was ever a time, mnaweza mkaandika TT, that is 3 TT. Hapo angalia wanaini.
Testimonies. Testimonies Treasures.
TT volume 3 page 439.
439.
Unaweza tukaandika, tutaisoma. Inasema, wacha tu nitumie hapa kwa sababu ya kuokoa muda. Tunaambiwa if there was a time when we needed the special guidance of Holy Spirit is now. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna wakati ambapo tulihitaji kuongozwa kwa Roho Mtakatifu ni wakati huu. Tuendelee mwalimu wangu. Sawa sawa, wacha tuanzie na kuthibitisha kanisa la SDA ni sawa na kanisa la Wayahudi. Ufunuo 14 mstari wake wa 12 unasema here is the patient of Kiswahili inasema nini?
The Saints.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hapa ndipo wale wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu, na ushuhuda wa Yesu.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, nitakuomba ukue haraka kidogo tupi.
Ufunuo.
Ufunuo 14 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, kana kwamba hiyo itoshi, kwa hivyo kuna commandments of God na faith of Jesus. Hii tutaiangalia kwa kina. Ufunuo 12:17 iko na kitu ambacho kinakaribiana, lakini kuna tofauti hapa. Faith of Jesus hapa imetajwa imani ya Yesu, ili inasema ushuhuda.
Naam.
Yes.
Ushuhuda wa Yesu.
Sasa inasema soma, yule joka anafanya nini?
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio. Wafanyao nini? Aha. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie kuna tofauti kidogo. Hapa imetumia faith of Jesus, pale inatumia testimony of Jesus. Lakini kwa testimony of Jesus tunaambiwa ni roho ya unabii.
Unabii
Unabii.
Ufunuo ngapi?
19.
19 mstari wa 10.
19 mstari wa 10. Unaweza ukaandika hivyo. Twende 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 mwalimu wangu. Kuna mahali nataka tuweze kufika. Kwa hivyo tunaambiwa Jewish and the church are called. Ama Wayahudi na kanisa linaitwa. Linaitwa wapi? Tukisoma katika kitabu ambacho kinaitwa Testimonies for the Church Volume 5 paragraph number page number 454 paragraph ya pili inasema, ngoja tusomee.
God has called his church in this day.
Mungu ameita kanisa lake, God has called. Nataka tuanzie hapa.
The Lord.
The Lord called out his people Israel and separated them from the world
Bwana Mungu aliita watu wake wa Israeli na akawatenga kutokana na dunia
that he might commit to them a sacred trust.
ili aweze kuwapea majukumu ambayo ni majukumu ya kipekee.
He made them the depositaries of his law,
Alifanya wao waweka hazina ama wasimamizi wa sheria yake, his law,
and he designed them through them to preserve among men the knowledge of himself.
na aliweza kupanga kwamba kupitia wao aweze kuthibitisha na kupeana elimu ya kumuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho kinathibitisha kwamba Waisraeli ni watu walikuwa special ama ni watu waliochaguliwa na Mungu ni kwamba aliwaita ili waweze kuwa watakuwa na sheria za Mungu na pia hekima ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hao ni Waisraeli, si ndio?
Naam.
Okay, sawa. Enda sasa paragraph 455 paragraph ya pili inasema God has called.
God has called his church in this day,
Mungu ameita kanisa lake katika siku ya leo
as he called ancient Israel,
kama alivyoita Israeli ya zamani
to stand as a light in the earth.
ili waweze kusimama kama mwanga katika dunia. Aha.
By the mighty cleaver of truth, the messages of the first,
Aha. Naomba tuangalie hapa. The messages of the first, second and third angels.
second, and third angels, he has separated them from the churches and from the world to bring them into a sacred nearness to himself.
Kwa hivyo Kwa jinsi ambavyo sisi tumeitwa kama kanisa la Mungu siku hizi, tumepewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa By the way, do you know kwa SDA pillars?
Na watatu.
Wapi tunaweza tukapata pillars of SDA? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Wacha niwaonyeshe. Ukisoma, nataka nitakuwa nikiongezea. Enda katika kitabu cha Proverbs
Kitabu cha Mithali.
chapter 9 verses 1. Hekima amejenga nyumba yake na akaisoma.
Kitabu ni Methali 9 mstari wa kwanza.
Ndio.
Hekima umeijenga nyumba yake,
Hekima umeijenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake saba.
amezichonga nguzo
Saba. Saba.
zake 20 na kwa hivyo
Hapana.
Hapana.
tumenyamaza, sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo ni nguzo ngapi?
Saba.
Sikiza Dada White akifunguliwa ama roho yenye unabii ikizungumzia kuhusu the seven pillars, tuziandike, uniambie. Na nataka haya mambo mkumbuke, haya mambo tutayatumia wakati tunafika huku mwisho. Ni msingi tunaweka. Councils CW to writers and editors.
Councils and editors.
Page 30. Sijui hebu anzia paragraph ya kwanza.
Paragraph ya kwanza iko na title The Landmarks Defined.
Inasemaje? The landmarks defined. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
The landmarks nitakuonyesha.
Define.
Tukisoma kwa Jeremiah tunaambiwa go to the old paths.
Landmarks.
Go to the old paths ama landmarks tutaziona.
Five.
Hebu zisome.
Acha nianzie paragraph 2. Nasema the passing time in 1844 was the great period of events, opening to our astonished eyes the cleansing of the sanctuary
Aha. Aha. Okay, kwa hivyo tunaambiwa opening to our eyes the cleansing of the sanctuary.
transpiring in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka, naomba tuelewe hapa, walikuwa wamehubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili. William Miller akahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza. Revelation chapter 14 verses 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria wao wakao juu ya nchi na taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu
Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za
na nchi,
Ma.
maji.
maji,
Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza tuliuona pale. Ndipo kunakuja ujumbe wa malaika wa pili ambao uko katika Ufunuo 14 mstari wake wa 8, nasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, maana umewanywesha mataifa ghadhabu ya mvinyo ya uasherati wake.
Babeli.
Kwa hivyo hii first angel's message ilikuwa preach the early 1840s na second angel's message ikakuwa preach 1844. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kunaongozwa na watu kama William Miller ama tunaoita Millerites. Kwa hivyo wakati ambapo wanahubiri huu ujumbe 1840 mpaka 1844 wanahubiri two angels message, the first and the second, lakini hawakuhubiri the third. Unajua kwa nini? Shika sasa usikie. Ili Mungu aweze kuwakamilisha wakaweza kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, lazima kwanza angeanzia kwa kuwapea misingi. Ya kwanza tumeona the opening of the sanctuary. Ehe, twende.
Sanctuary. And having decided relation to God's people upon the earth, also the first and the second angel's messages,
Tuhesabu. Si umeona hapa? Kuna the first,
first, second, and third angel's messages,
kuna second and third angel's message.
unfurling the banner on which was inscribed the commandments of God and the faith of Jesus.
The commandments of God. Na hapa hapa tushike. Kuna commandments of God and the faith of.
Jesus.
Hii ni msingi kivyake. Hii ni msingi, na ndio maana tunaona hapa wakati ambapo tunasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa ndio wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Kivyake.
Kama mtakumbuka prophecy Sabbath, tuliambiwa watu wengi wamefunza commandment of God, lakini wakasahau na faith of, lakini vitu hizi zinafaa kuwa separate.
Kristo. Faith of Jesus.
They
Hapana.
Hapana.
go two in two. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Tutaziangalia, tutaona wakati ambapo tutakuwa tukini. Kwa hivyo hii imekuwa misingi ngapi? 1 2 3 4, umefika 5. Unafikiria wa sita utakuwa gani? Soma, tuendelee.
Inaendelea kusema, one of the landmarks under this message was the temple of God,
One of the landmarks was the temple of God about your sanctuary.
seen by his truth-loving people in heaven, and the ark containing the law of God,
Sasa tunafika the ark containing the law of God.
law of God, The light of the Sabbath
The light of the Sabbath. You see, amesema the law of God, of which tumesema ni commandments of God and the faith of Jesus, ndio? The light of the
Sawa.
Sabbath
Sabbath by itself stand as a principle. Bwana Yesu asifiwe.
as a pillar.
Ndio maana as a pillar. Sa?
Sawa.
Sabbath. The light of the Sabbath of the fourth commandment flashed its strong rays in the pathway of the transgressors of God's law.
Of the fourth commandment. Sawa.
The non-immortality
The non-immortality. Nataka tushike hiyo.
of the wicked
Non-immortality of the wicked
is an old landmark.
is an old landmark. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kwa Counsels on Writers and Editors tunapata the seven pillars. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wisdom has builded her house and has hewn it on seven pillars. Tutakuja kuziangalia tuseme ni gani iko, gani ilitolewa, gani ambayo hatuioni na mbona ilihappen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just andika hivyo tu. Kwa hivyo tumeona one of the thing ambayo ina distinguish Seventh Day Adventist ni kwamba tumepewa the first, second and third angels message.
Yes.
Sawa, tuendelee mwalimu wangu.
Wacha nimalizie. I can call to mind.
Ah, asante, asante, asante. Tulikuwa tusahau na kitu muhimu zaidi. Malizia. Sikiza.
Hapo ndo ya muhimu.
Sikiza.
Inasema I can call to mind,
I can call to I can call to mind.
to mind, mind.
And Dada White akiongeza ama Roho wa Mungu akizungumza, anataka kuweka something very very peculiar. Anataka kuweka statement ambayo itajenga msingi katika hayo mambo yote amesema. I can call to mind.
Nothing more, more, more that can come under the head of the old landmarks.
Nothing, nothing that can come under the end of the world land.
Landmarks.
I can call to mind. Anasema nimejaribu kukumbuka kote katika Roho wa Mungu alivyonionyesha na sioni kitu kingine chochote ambacho kinafaa kuongezwa. Hebu soma, malizia.
Inamalizia, all this cry about changing the old landmarks
All this cry about changing the old landmarks is all imaginary.
is all imaginary.
Kwa hivyo alisema madai yoyote yale ambayo yanaweza yakakuja kwamba Mungu atabadilisha ama yatabadilika, hiyo ni mambo tu ya kufikiria. Kwa hivyo hizi seven landmarks ziko, zitadumu ama zitaondoka kulingana na hiyo quote? Zitaongezeka ama zitakuwa?
Zitabaki, zitabaki,
Zitadumu, zitadumu.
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 Zitaongezeka?
Hazitaongezeka na
Oh, okay, sawa sawa. Zinafaa zipunguzwe?
hapana.
Okay, sawa. Ngoja ngoja sasa, najua mahali ambapo tunaenda kutakuwa na vizuri zaidi. Twende twende, enda kwa the next slide. Kuna kitu ambacho nataka tufikie haraka. Aha, naomba tusomee kwa laptop kwa sababu itakuwa clear kwako.
Haionekani hapo.
Ni katika Testimonies for the Church volume 2 page 441 paragraph number 3, wale ambao wanaandika. 2T
Testimonies for the Church volume 2 441 paragraph 3 inasema, like ancient Israel,
441 paragraph number 3. Kama ilivyokuwa katika Israeli ya awali,
the church has dishonored her God
kanisa imemwaibisha ama imemdhalilisha ama imekataa kumheshimu Mungu wake
by departing from the light,
kwa sababu ya kuondoka kutoka kwa mwanga,
neglecting her duties
Ikakataa ama ikapuuza kazi yake.
and abusing her high and exalted privilege.
Kwa hivyo kanisa tumeambiwa kwa hivyo hata kabla tuendelee, tunafaa kujua hiyo quotation vile ambavyo inasema tayari kuna uwezekano ambao umelengwa ama kuna unabii umekuja kwamba kanisa imeabuse a privilege of being a peculiar and holy character. Wacha tutaelewa, tuende ingine next. Wacha tuelewe Bwana anasema hivyo. Kwa hivyo tulikuja kupata aje hapa. Kumbuka agenda number 1 ilikuwa ni kufanya nini? Kuthibitisha kwamba kanisa la SD ama Seventh Day Adventist ama sisi kama washirika wa Seventh Day Adventist ni sawasawa na Ancient Israel.
Israel.
Sawa sawa?
Naam.
Wacha tuone. Thibitisho zaidi. Tunaambiwa hiyo ni katika kitabu cha Evangelism page 696 paragraph number 2. Tusomewe Bwana Gogi. 4.
For 40 years, did unbelief,
Kwa miaka 40 kwa kutokuamini, kunung'unika
murmuring, and rebellion shut out ancient Israel from the land of Canaan.
na upingamizi viliweza kufanya Israeli ya awali isifikie Kanani ama ikawie kufika Kanani.
The same sins have delayed the entrance of modern Israel.
The same sins, dhambi hizo hizo zimezuia Israeli ya sasa ambayo tutapata ni kanisa ama vile ambavyo tunaendelea tunaona ni kanisa, kwa sababu hebu niulize, Swali tu la nini? Ni kanisa ngapi tunajua ziko na 10 Commandments of God? Acha kabla tuenda kwa Faith of Jesus. Ni kanisa ngapi? Lazima ikuwe ni kanisa ina keep Sabbath, si ndio? Kwa sababu kama ime break Sabbath haina. He who breaks, he keeps the whole law but he breaks at one point has become guilty of.
Of all.
Kwa hivyo tukifika hapo tunauliza ni kanisa gani ambayo ina keep 10 Commandments of God? Tunapata kanisa ni moja. Sawa sawa. Kanisa zote zinazopumzika Sabato. Tukuje ni kanisa gani kwa na Faith of Jesus? Inaanza kutoa sasa kanisa la Mungu, inaanza kutoa movements mingi kwa sababu kuna movements kama kuna wanajiita wa Rwanda, movements ni mingi. By the way, Bwana Yesu asifiwe. Kuna Reformation movement ikiwemo IMS, sijui kama mmesikia.
Amen.
Kuna SDA Reform, sijui kama mmezisikia. Kuna movements mingi, kuna Davidians, nitawaeleza characteristics zao na tutaweza kusoma muda ukituruhusu. Kwa hivyo movement mingi zimechipuka, lakini nao wamekataa roho ya unabii na Faith of Jesus, wengine wamepinga the righteousness of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunachunguza ukweli, tutazipata. Kwa hivyo tunajua kama na hapa sasa tunaweza tukasema kifupi, kanisa ambalo liko na sheria za Mungu ni gani? Seventh Day Adventist. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pekee ambayo iko na hizi mambo yote. Kwa hivyo tunaambiwa, rudi nyuma kidogo. Tunaambiwa the same sins have delayed the entrance of modern Israel into heavenly Unajua mara ya kwanza wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kanisa lake aliokoe ilikuwa mwaka gani?
Canaan.
1884.
1888. Hiyo tukifika kwa historia nyingine tutaona 1888 Mungu alikuwa ameamua. Wacha nipane historia kidogo ili ikaweze kulipa nini. Tuende tusome kwa vitabu za A.T. Jones. Pia kuna documentaries ambazo ziko. Mwaka wa 1888 kulikuwa na mambo fulani alikuwa akitendeka na nayaona akitendeka hata siku ya leo. Kulikuwa na mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, kuna senator anaitwa Senator Blair. Senator alikuwa ameenda kwa parliament ya United States of America akasema anataka kupitisha Sunday law.
Blair.
Sawa sawa. Alipoenda hapo A.T. Jones hiyo time alikuwa amekuwa kwamba alikuwa yeye alikuwa mwanajeshi. Lakini akaachana na kazi vile aliingia katika kanisa alipopata ukweli. Kwa hivyo A.T. Jones vile ambavyo ameingia katika kanisa la Sabato, Mungu alikuwa ameandaa ili aweze kutumika kusaidia kazi yake. Mungu kupitia A.T. Jones na mtu ambaye anaitwa Elliot Joseph Waggoner ama E.J. Waggoner. Wacha kwanza niweze kuandika majina yao. Anaitwa Alonzo. Unaweza ukaandika, utaenda tu research. Kuna vitabu za Roho Nabii kama kwa hapa wanaita kuonyesha Alonzo T. Jones
Alonzo Trevor.
ama Jones. Mwingine naye alikuwa anaitwa Elliot
Joseph Wagner.
Joseph Waggoner. Hawa watu ni muhimu sana katika imani yetu kwa sababu huyu anaitwa A.T. Jones.
E.J.
Wengi wanajua huyu kama E.J.
Wagner.
Waggoner. Kwa hivyo mwaka wa 1888 ama kabla ya huo mwaka, huyu alikuwa mwanajeshi na alikuwa amejifunza sheria akiwa mwanajeshi. Lakini alipopata ujumbe akaingia katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaandaa hawa wawili kuleta ujumbe ambao unaitwa righteousness by faith ama Christ and his righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuraise akili zetu zipanuke kidogo, tutazitaja baadaye. Na hao watu wawili naomba tuangalie ili tuone kwamba Mungu he has been dealing with the people in the same way. Katika wakati ambapo Musa alikuwa anatoa watu alipokuwa akitoa watu kutoka Misri mpaka Canaan, ilifika mahali watu wakaanza kudoubt Mungu. Kwa hivyo Mungu akasema nini? Waruhusu wafanye chenye wanataka. Walikuwa wakitaka aje? Watume spies. Watume nani?
Spies.
Waende katika shamba wakaspy huko Jericho. Walienda wakatuma watu kwa kila tribe ikatuma watu wake. Lakini kulikuwa na watu wawili pekee ambao walileta good news. Walikuwa nani na nani? Joshua and Caleb.
Joshua, Caleb.
Vile walileta hizo habari, Israeli yote ilikasirika ikawapinga. Walikuwa wakitaka kuwapiga na mawe. Lakini Mungu akafurahishwa na wao na akasema wao pekee ndio wataingia mbinguni, ndio wataingia Canaan. Kutoka watu wote ambao walitoka Egypt, kila mtu ambaye alitoka Egypt akiwa na hekima, wote walikufia jangwani. Watu pekee ambao walifika waliotoka Egypt wakafika Canaan walikuwa wawili. That is nani na nani? Joshua na Caleb. Mungu akaleta habari njema kuwapitia wote waliona mambo mabaya. In 1898 conference at Minneapolis, nitawapea references baadaye ili muweze kujisomea pia. Hawa wawili pekee ndio walileta good news. Walileta news gani? Walikuwa wameleta Christ and his righteousness.
Righteousness.
Na huu ni ujumbe ambao Mungu alikuwa ameamua aweze kushusha mwanadamu aliyeinuliwa na kuinua Kristo, na ingekuwa wangekubali huu ujumbe na kuambia Sunday law ingepita. Bwana Yesu asifiwe. Na Sunday law ingepita, hatungekuwa hapa duniani leo, tungekuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wakaupinga. Kwa hivyo aliinua watu wawili. Kwa hivyo alipoinua watu wawili wakaleta ujumbe, kwanza tumeona Sunday law ilikuwa ipitishwa na Senator Blair akipush. Kitu cha pili, kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa vaccine. Sijui kama mtakumbuka ugonjwa, kulikuwa na vaccination ambayo ilikuwa ikiendelea. Ndipo huyu naye alikuwa daktari, he was a doctor. Dr. Elliot T. Jones, for your information, SDAs have been the best. Bwana Yesu asifiwe. Can I give you something? The first person, the first to do ni kuchinja, kufanya
Person.
Surgery.
transplant, to do the successful surgery alikuwa nani? The first person on earth to do a successful alikuwa nani? Wacha niwapea assignment.
This an African guy.
Anaitwa this man ambaye alileta, remind me, the temple, the living temple. Mwenye aliandika anaitwa nani?
Oh, J.H. Kellogg.
Yeah.
Joseph Harvey Kellogg. Alikuwa anaitwa.
Huyu mtu alikuwa MSDA na alikuwa medical missionary, ndiye mtu wa kwanza kufanya successful surgery. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye pride ikamuingia na akaasi imani. Praise God.
Mm.
Lakini mtu wa kwanza kufanya successful surgery kwa United States of America na dunia, enda research, enda hata kwa internet, alikuwa Msabato. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa huyu Albert Jawan akasema these things, this vaccine which you are vaccinating, it is unscriptural and unscientific.
Scientific.
Bwana Yesu asifiwe. Alisema it is unscientific and unscriptural. Unajua wakati anasema scientific, yani daktari. Alisema amefanya research yote na akathibitisha kwamba mambo haya hayawezi yakakuwa kwa Biblia wala hata science haiwezi ikaprove. Na hiyo vaccine ikaachana na. So huyu alisimamia akasema vaccine ikaacha, huyu alisimamia Sunday law ikakataa. But message ambayo alikuwa amepewa ni Christ and his righteousness. Message nyingine ambayo alikuwa analeta ni church liberty, tutaziona hapa. Message nyingine ilikuwa ni church liberty, kwamba kukuwa na uhuru wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kanisa ilikataa. Ndio maana tunaambiwa kanisa kama vile Israeli ilishindwa kwenda mbinguni. Mwalimu wangu, tuendelee kusoma hapa. Nitakuonyesha mahali ambapo church liberty na Christ and his righteousness zinaingiana. Turudie statement tulikuwa tunaambiwa the same sins.
The same sins have delayed the entrance of modern Israel into the heavenly Canaan. In neither case were the promises of God at fault.
So hakuna wakati ambapo Mungu alikuwa ameweka ahadi ambazo hazingetimia. It is.
It is the unbelief,
Sasa nataka tuangalie hizi dhambi. Hapa tuliona we have unbelief, we have murmuring, we have
murmuring, and rebellion.
Rebellion.
So nataka tuone hapa, tutashtuka. Tuende sasa hapa.
It is the unbelief,
It is the
Unbelief.
the worldliness, and consecration, and strife among the Lord's professed people that have kept us in this world of sin and sorrow so many years.
worldliness and consecration Okay, niulize swali. Hawa walikuwa na dhambi ngapi?
Tatu.
Tatu.
Sisi zinakuwa ndogo ama zinaongezeka?
Imeongezeka.
Kwa hivyo zimeongezeka. Kwa hivyo hapa na tutaangalia tuone kwanza hiyo worldliness with time. Kwa hivyo tumeona unbelief iko hapa, kuna worldliness, kuna unconsecration na kuna strife. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndizo dhambi ambazo zimetufanya na sisi tusifike heavenly Canaan.
Canaan.
Twende kwa the next slide. Tunaambiwa God, twende soma, there's limit.
There is a limit beyond which he will no longer delay his judgments.
Kuna mahali ambapo Mungu, kwa mfano, si kuna probation. Israeli hiyo ilikuwa close 34, si ndio? Mungu aliwapea muda wote wa kuweza kutubu na kuungama dhambi zao, lakini walipozidi, si Mungu ilifika mahali akasema kwa hakika siwezi nikavumilia zaidi hapa. Sawa. It is, twende. There's a limit.
There is a limit beyond which he will no longer delay his judgments. The desolation of Jerusalem stands as a solemn warning before the eyes of modern Israel
Kuharibiwa kwa Yerusalemu inasimama kama onyo mbele ya macho ya Israeli ya kisasa.
that the corrections given through his chosen instruments cannot be disregarded with impunity.
Kwamba maonyo yote ambayo Mungu amepeana hayawezi yakapuuziliwa. Kwa hivyo tunaambiwa there's a limit. Kuna probation ambayo inafika mahali anafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tutapata ilifungwa lini ama itafungwa. Hiyo ni Testimonies for the Church volume 4 page 166 paragraph number 4. Tunaambiwa SDA Church, Jewish Church, ama kanisa la Kisabato kama kanisa la Wayahudi.
Tunaambiwa according to this statement, ama kulingana na sentensi ambazo tutaona zitaweza kututhibitishia kwamba kanisa la Kiadventista wa Sabato ni kama kanisa lile lililokuwa la Wayahudi. Tunaona the fate of Jerusalem. Soma tu.
Jerusalem is a representation of what the church will be
Yerusalemu ni kiangazio ama ni kielelezo cha jinsi ambavyo kanisa itakavyokuwa
if it refuses to walk in the light that God has given.
kama itakataa kutembea na mwanga ambao Mungu ameipea. Mnakumbuka the seven pillars ambazo tulizisoma?
Yeah.
Ehe, twende.
Jerusalem was favored of God as a depository of the sacred truths,
Yerusalemu iliweza kuwa favored ama iliweza kuwa imependelewa na Mungu kama waweki wa kweli, kama wawekezaji wa kweli,
but her people perverted the truth
lakini watu wake waliweza kuzigeuza hizo kweli
and despised all entreaties and warnings.
na wakapuuza mambo yote waliokuwa wamepewa na pia maonyo. Tuende, hiyo ni Testimonies for the Church volume 8 paragraph page 67 paragraph number 2.
Paragraph 2.
Wacha naona tumalize hapo sasa, tuingie katika Biblia. Napenda na blend Biblia na roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yeah, kabla tufike hapo, naomba tuangalie hapa. Kuna mambo, kuna principle ambazo nataka nifunze kwa sababu nimeona muda umeenda, ambazo zitatusaidia. Hapo tutarukaruka tu hizo mafungu, tutaandika mafungu ambayo yako hapo. Hapa sasa ndipo nataka tu concentrate. Tufanye nini? Naomba tu concentrate hapa sasa. Kuna msingi ambao nataka nipeane ambao utakuwa mwisho kulinganisha kanisa letu na ni nini mafungu mengine tuandike. Niulize swali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndio kuna muhimu zaidi. Kwanza wakati tunasoma hii lesson, Mungu ameamua ikuje tuweze kusoma ili iweze kututakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja kugundua kwamba dhambi mingi ambazo zinaendelea kanisani sio hata kwa kupenda kwetu, sio kwa mpango wetu.
Amen.
Naomba hiyo hapo iweze kueleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi yanaendelea kanisani ambayo sio sisi tumejiamulia, sio sisi tumechangia kuyaleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini the enemy of the souls ametuletea. Wacha nipeane mfano. Na hapa ndio hatari ambayo ipo. Hatari ambayo iko kanisani ni kwamba wewe, mimi kama mshiriki sihitaji kufanya dhambi ili dhambi iharibu kanisa. Kuna mtu ama kuna watu ambao wakifanya dhambi inaharibu kanisa. Kivipi? Twende katika Samueli wa kwanza. Hapa ndipo nataka tuelewe principle 8 kuanzia na fungu la 4.
Kitabu ni Samueli.
Kwanza naomba nielewe. Kwanza tumeona kwamba Israeli ya kale kama ambavyo ilikuwa na Ten Commandments ndivyo SDA tuko na Ten Commandments. Si tumekubaliana?
Naam. Aha.
Tukaona dhambi ambazo zilifanya Waisraeli wasifike heavenly Canaan, pia modern Canaan, dhambi kama hizo hizo ndizo ambazo zinaweza zikatuzuia tusifike heavenly Canaan.
Kana.
Kwa hivyo mahali hapo ambapo tumefika ni kwamba tumeestablish kwamba SDA ama sisi kama Waadventista wa Sabato, sisi ni sawia na the ancient Israel.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho nataka tusome hapa. Na hiki kitu tukielewa, by the way, lesson tumeielewa yote. Mwalimu wangu, katika kitabu ni cha Samueli wa kwanza 8 mstari wa 4 inasema,
Mhm.
Mstari wa 4 inasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja.
Tulia kidogo kwanza nieleze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho kiliapa ni kwamba Waisraeli walifika mahali wakasema wao hawataki kuongozwa na Mungu tena kama mfalme wao. Kivipi? Mungu ndiye alikuwa anatuma judges ama waamuzi. Mungu ndiye alikuwa akituma manabii, anajichagulia. Akijichagulia anakuwa au ndio anawaongoza kupitia Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilipofika mahali watu, na tutaona ni watu kina nani, watu wakaona kwamba jinsi ambavyo imefika hapo, wao hawataki kuongozwa na Mungu tena. They want a physical king, mtu ambaye atakuwa akiongoza katika vita, mtu ambao wanaweza wakamuona, mtu ambao wanaweza wakaapproach. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uweze kuzima hiyo projector. Ama ya funika tu, funika. Asante. Ya. Nimeona hiyo light itakuwa ikininyima uhuru wa kuninia hapa. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ikafika mahali ambapo Waisraeli wakaamua wanataka kiongozi ambao wanaweza wakaona, a leader whom they can manipulate, a physical leader. Sikiza sasa hapo fungu inavyosema. Soma.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama.
Wakamwambia, "Angalia, wewe umekuwa mzee,
Asante, tulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wenye walikusanyika ni Israeli nzima ama ni viongozi? Ni watoto ama ni wazee?
Viongozi.
Ni vijana ama ni wazee?
Wazee.
Na wazee tunawajua kama viongozi. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo wenye wamekusanyika ni kina nani? Ni wazee. Ehe, wakamwendea Samueli. Wanamwambia, unaona wewe umekuwa mzee. Ehe, tuendelee.
na wanao hawaendi katika njia zako.
Na wanao hawaendi katika njia zako.
Basi tufanyie mfalme atuamue,
Basi tufanyie mfalme afanye nini?
Atuamue, atuamue, atuamue,
Tufanyie mfalme afanye nini? Atuamue. Bwana Yesu asifiwe. Ama tutafutie mfalme atuongoze ama atutawale. Ehe.
mfano wa mataifa yote.
Okay. Kwa hivyo unaona worldliness vile inaingia, mfano wa mataifa. Kwa hivyo tunataka kukua kama mataifa mengine.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana hapa kwamba sababu ambayo ilifanya Waisraeli waendee mfalme, sababu ya kwanza wanataka wakuwe kama mataifa.
Mengine.
Kwa hivyo sababu ambayo kama ni kanisa la Kiadventista kitakacho tufanye tukatae uongozi ni kwa sababu tunataka kuwa kama makanisa.
Mengine.
Sijui kama tunaelewana.
Tuko pamoja.
Kwa hivyo walitaka kuwa kama mataifa mengine. Twende.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli,
Neno hilo likawa baya machoni pa Samueli
Pa Samueli.
waliposema, "Tupe mfalme atuamue."
waliposema tupe mfalme atuamue. Kwa nini?
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Naye Samueli, Bwana Yesu asifiwe. Na hapa inafaa kuwa lesson kwetu.
Amen.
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 Angalia Samueli jinsi ambavyo anavyo approach hizi issues. Yeye Samueli baada ya kuambiwa hivyo aliumia moyoni mwake, akaomba Bwana, sikiza.
Bwana akamwambia Samueli, "Isikilize sauti ya watu
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu.
hawa katika kila neno watakalokuambia."
Aha. Katika kila neno. Unajua Mungu, nataka kuelewa hapa, kuna kitu ambacho kinaitwa perfect will na permissive will. Acha nieleze kidogo. Perfect will, angalia hapa. Perfect will ni mapenzi ya Mungu ambayo ameamuru. Bwana Yesu asifiwe. Permissive will ni mapenzi ambayo Mungu anaturuhusu tujichagulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kama leo uta insist useme Mungu Baba, leo nataka kufanya hivi na hivi, na unajua hata ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mungu kwa sababu anatupea freedom, anakuruhusu ukifanya. Sio kwamba ilikuwa mpango wake, lakini kwa sababu ya tamaa zako anakuruhusu, lakini bado anaendelea tu kukuhudumia jinsi awezavyo kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. It was God's will Israel waongozwe Mungu akiwa mfalme wao, lakini kwa sababu wametaka, Mungu ameamua kuwakubali.
Amen.
Kwa hivyo huko mpango wa Mungu wa asili ni Mungu tu amekubali matakwa yao. Hebu sikiza. Mungu anaambia Samueli aje, rudia tena hilo fungu.
Bwana akamwambia Samueli, "Isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia,
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia. Ehe.
kwa maana hawakukukataa wewe,
Kwa sababu hawakukukataa wewe.
wamenikataa mimi,
Okay. Wamenikataa.
mimi,
Lakini sasa shika hiyo point inasema watu hawa.
Hawa.
Watu hawakukukataa wewe, wamenikataa
Hawa.
mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Mimi.
ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa hivyo wamekataa Mungu asikuwe mfalme juu.
Yao.
Sawa, endelea.
Kwa kadri ya matendo yote waliyonitendea tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo.
Asante, achia hapo, achia hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pointi ya kwanza tuelewe, waliokusanyika walikuwa ni wazee. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Wazee ndio wanaenda kwa Suleimani, na kukataa mpango wa Mungu ni kukataa kiongozi ambaye Mungu amemweka, ama kukataa utaratibu wa Mungu ambao Mungu ameweka ni kumkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hiyo ni pointi ya kwanza, kwamba watu ambao walienda kwa Samueli ilikuwa ni wazee. Sawa sawa. Lakini kwa sababu wazee na wazee ndio walikuwa viongozi, kwa sababu ndio walikuwa representative wa Israel, Mungu alisema Israeli mzima watu hao watu wamemkataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hapo chini ndipo mfalme wa Mungu anawaambia hao watu watawatesa, watachukua binti zenu, watu hao watapandisha tax. Anawapea hayo mambo yote ambayo tuliona yalianza kuonekana na mfalme wa kwanza Sauli. Sauli alianza kuangamiza kina David na kuwatesa watu wake. David anaanza kuzini, anazini na Bathsheba, anaua mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtakumbuka generation concept, tuliona hivyo vizazi.
Amen.
Kizazi cha kwanza na cha pili kinakuwa sana sana cha kupanda, cha tatu ni cha kuvuna na cha nne kuvuna harvest. Kizazi cha kwanza kikakuwa ni cha Sauli ambaye ali rule for 40 years kama mtakumbuka. Wote the first four kings of Israel wali rule for exactly 40, not 41, not 39.
Yes.
Hiyo ni mambo ambayo tulithibitisha. Hizo slide pia tumezipeana pale kwa mtandao. Kwa hivyo wali rule for 40 years. Kwa hivyo generation ya kwanza Sauli, generation ya pili Daudi, generation ya tatu Suleimani. Suleimani, dhambi ambayo Daudi alipanda kwa kuzini na kupata masuria kadha wa kadha, Suleimani anaimultiply, anapata wake 700 na hao wengine ambao hawakuwa wameweka kini 300. Is it a joke? Ni mchezo? Sijui inaeleweka vipi. Suleimani akaanza kutax watu. Suleimani akaanza kutax watu ili aweze kulea bibi zake na aweze pia kumaintain economy. Kwa hivyo akaanza kuovertax watu. Ufalme wa mwisho ambao ilikuwa sasa imalize historia ya kuanzia first and second generation ikakuwa ya nini? Jeroboam na Rehoboam. Israeli ikafanya nini? Ikakatika. Kwa hivyo there was full harvest of whatever was planted. Nadhani tumeona hapo. Kwa hivyo wazee walipoenda wakaambia Mungu, Mungu anasema watu wao wamenikataa. Kwa hivyo wazee ama kiongozi anapoenda kwa Mungu na kusema kitu kibaya, anasema on the behalf of those people. Wacha nirudie point. Waadventista wa Sabato tunakuwa advice sana tusiwe tukapiga kura kuwachagua viongozi wakubwa, president na nini. Tusijiunge na political parties. Sababu ni gani? Ikiwa mimi nitampigia kwa mfano hii Kenya nimpigie Uhuru, sawa sawa, nimpigie Uhuru, nimkampenie kwa nguvu zangu. Nadhani umeona kwa kampeni vile watu wanakuwa zealous. Iwapo nitampigania na apite huyo Uhuru wakati ambapo anaiba pesa za wananchi, kwa mfano, sisemi yeye ni mwizi, sijui, lakini wacha niweke mambo clear. Napeana mfano. Iwapo nitapigania huyu kiongozi fulani anapofanya uovu, mimi niliyempea hiyo nafasi, mimi niliyehusika katika kumuinua, mimi hizo dhambi mimi na yeye tumezifanya pamoja. Nataka ieleweke hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mimi nilihusika katika kumsupport, kwa sababu kama sio nguvu zangu na sio nguvu za mtu mwingine, asingalikuwepo mahali hapo. Kwa hivyo wazee wanapoongoza na wanapoenda kwa Samueli, Israeli nzima inahesabiwa dhambi. Nitawaonyesha proof. Nitawaonyesha proof nyingine. Wacha nionyeshe ya pili katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi, Judges, katika historia ya Gideon.
Kitabu ni Waamuzi.
Nataka niwapee kwanza, kabla hatujasoma Waamuzi, naomba tusome 2 Corinthians chapter 13 verse number 1.
Wakorintho wa pili
Chapter 13 verse number 1. Nionyeshane mbona napeana mafungu mengi.
Biblia inasema,
Aha.
hii ndiyo mara ya tatu mimi kuja kwenu
Hii ndiyo mara ya tatu mimi kuja kwenu
kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu,
kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Neno.
kila neno litathibitishwa.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Waadventista wa Sabato ama kama watu tunaopenda ukweli, tunasema kwamba kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu ndipo neno litapata kufanya nini? Kudhibitika. Kwa hivyo nataka kuonyeshana proof number 1, proof number 2 na hata ikiwezekana proof number 3. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema kwamba hatufai, kwa mfano mtu akuja aseme kanisani tunafaa kuenda saa 3, anafaa kuonyesha kwa Biblia, kwa roho ya unabii, akuonyesha proof ya kwanza, proof ya pili na ikiwezekana proof ya tatu. Mtu akileta jambo lolote kuhusu Mungu ama kuhusu imani yetu, anafaa kuwa shahidi wa kwanza, shahidi wa pili ama shahidi wa, sio kusimama na fungu moja, kwa sababu unaposimama na fungu moja huenda ikawa hilo fungu linapingana na fungu lingine.
3
Nilipeana mfano na Marko 7 mstari wa 15 inasema chochote kiingiacho ndani ya mwili hakiwezi kikatuharibu ila kitokacho. Kwa hivyo mtu asiposhuka huku chini anaweza akasema hata nikikunywa pombe huwezi kaniharibu, hata nikikula miraa huwezi kaniharibu. Lakini ukishuka chini umuulize, ukikunywa dawa ya kupulizia mimea inaweza ikakuharibu? Ah, hiyo ni dawa. Unamuuliza sasa, mbona dawa inakuharibu na vitu zingine unakula haziwezi zikakuharibu? Unajua hiyo imeanza kumwamsha akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda sasa ulinganisha na mafungu mengine, ndipo utapata hilo fungu lilikuwa kinyume nao mengine ama alingeeleweka kwa kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 8:22. Wacha nikuonyeshe hii kesi ilipotokea tena. Uone ni kina nani wanaenda na nikuulize pia swali lingine.
8:22. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni.
Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideon. Unajua hapa ilikuwa wapi? Baada ya Gideon kushinda vita na kuwakomboa wana wa Israeli, ndipo watu wanamwendea Gideon. Hebu rudia tena.
Ndipo watu wa Israeli
Ndipo watu wa Israeli, naomba uanzie fungu La 21 ili tuelewe, ama anzia 20 tu, 8:20.
20.
Aha.
Kisha akamwambia Yeteri mwanawe mzaliwa wa kwanza, "Haya, simama uwaue hawa."
Sawa. Aha.
Lakini huyo kijana hakutoa upanga wake, maana
Sawa. 21.
21.
Aha.
Ndipo Zeba na Salmuna wakasema, Simama wewe ukatuangukie sisi, kwa maana mtu acha nirudie.
Ah, sawa. 22 twende tu.
Kiswahili.
Nilikuwa nataka tuelewe in this context ilikuwa ni baada ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Gideon amekuwa akiongoza vita na wamekuwa wakishinda na kushinda. Gideon alikuwa mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa judge, ndipo watu wa Israeli wanamuendea wanamwambia kitu, sikiza.
Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni,
Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu.
"Tawala wewe juu yetu, wewe na wanao na mjukuu wako pia pia."
Wewe na wanao na mjukuu wako. Lakini Gideoni akawajibu akawaambia aje?
Na Gideoni akawaambia, "Mimi sitawatawala, mimi sitawatawala juu yenu,
Gideoni akawaambia, mimi sitawatawala, mimi sitawatawala juu yenu,
wala wana wangu hawatawatawala juu yenu.
wala wana wangu hawatawatawala juu Ehe.
Yenu. Yeye Bwana atawatawala juu yenu,
Yeye Bwana atawatawala juu, yeye Bwana atawatawala juu.
yenu, yenu.
Naomba tuende, kuna fungu ambalo natafuta, lakini utakuja kugundua kwamba Gideon yeye alikataa kuwatawala. Amen.
Amina.
Amen. Na utakuja kupata watu ambao hawa wanazungumziwa, tunaambiwa Biblia inajieleza sawa sawa. Ukikuja kuconnect na hii ambayo tulisoma, Mungu alisema watu hao wamefanya nini? Watu hao wamefanya nini?
Wamenikataa, wamenikataa.
Kwa hakika, wacha nikikumbuka kwamba nitakupea, utakuja kupata watu waliomwendea Gideon walikuwa ni wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viongozi ndio walienda kumwambia afanye nini? Awatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo point ya pili ambayo nataka pia niongeze ni kwamba kiongozi anapofanya dhambi, hiyo dhambi inaumiza his subjects. Kwamba dhambi itafanywa na kiongozi, lakini watakao suffer sio kiongozi pekee, ni watu wote wanaomtumikia. Kwa mfano, nendeni katika kitabu cha Wafalme, mwingine aenda kwa Samuel, tuone wakati ambapo mfalme Daudi anapoamua kuhesabu watu wa Mungu, na Mungu alikuwa amesema watu wake asifanye nini?
Hesabu.
Asifanye nini?
Hesabu.
Wasihesabiwe. Hebu tusikie nini ambayo
21, 21.
Wafalme wa Kwanza 1
unaweza ukaenda Wafalme, hebu enda Wafalme wa kwanza.
21.
Nataka kwanza ningeanzia ya nilikuwa nataka kuanzia na First Samuel.
Samueli wa kwanza 24.
Samueli wa kwanza 24.
Fungu la
Inafaa kuwa ni katika hayo mafungu yanayoanzia. Nadhani hii ni kwa wa pili, unaweza nakupa fungu wakati
Ni Samueli wa pili 24.
ya Samueli wa pili, twende
24 kwanza mstari wa kwanza.
kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika lesson zote tunafaa pia tunaonyesha tabia ya Mungu. Unajua kwa nini? Hiyo ni Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, si ndio?
Mm.
Wacha nikuonyeshe tabia ya Mungu hapa ili tuwe tukisoma Biblia pia kwa kuomba Mungu atuongoze. Angalia, tuko 24 verse number 1, si ndio? Turudie hilo fungu tena.
Okay, inasema hivi. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Fungu la
Kwa hivyo ni nani ambaye ameambia Daudi aende akahesabu? Ni nani? Si urudie hilo fungu verse 1. Hasira ya nani?
Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Ehe.
akamtia Daudi nia juu yao.
Kwa hivyo mwenye alitia Daudi nia ni nani? Kulingana na hilo fungu
Mungu.
ni Mungu.
Naam.
Akamtia, si ndio?
Naam.
Hasira ikamtia Daudi aende akahesabu wana wa Israeli. Endelea.
Fungu la pili. Basi mfalme akamwambia Yoabu, jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli, tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu, nipate kujua jumla ya hao watu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu.
Unasikia huyu Yoabu alikuwa anaelewa kwamba Mungu alikuwa amesema watu wasihesabiwe. Sawa sawa.
Naam.
Mungu ndiye alikuwa akisema wakati ambapo watu wanafaa kuhesabiwa, sio wewe unaamua. Kwa hivyo huyu Yoabu kwa sababu alielewa, anasema Mungu na waongeze watu. Wakuwa multiply ili mfalme akihesabu wanakuwa wengi hata kuliko walivyo. Ehe, sikiza.
Mungu wako na awaongeze watu, hesabu yao ikiwa yoyote mara 100.
Mara 100.
Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone.
Ehe.
Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Fungu la 4. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wa jeshi machoni pa mfalme.
Asante, asante, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini nimeandika hili fungu? Kwanza nilikuwa nataka tuelewe hakuna wakati wowote Mungu anaweza kukuongoza kufanya kinyume na mapenzi yake. Hivi Mungu amesema tusizini, si ndio? Si ndio?
Kweli.
Yes, ni amri yake. Hakuna siku ambayo Mungu atanishawishi aniambie yule msichana ni mzuri, unaweza ukazini na yeye. Kwa sababu Mungu alikuwa amesema Israeli isihesabiwe, ni taifa lake. Yeye ndiye anafaa kupeana instructions, sawa sawa.
Naam.
Lakini sasa Biblia imesema, ndio hapo ni human language, ndio maana tunafaa kucompare scripture with scripture. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Hebu enda kwa Mambo ya Nyakati. Hapa tuliambiwa hasira ya Bwana ikamshawishi. Hebu enda sasa kwa Mambo ya Nyakati 21, Mambo ya Nyakati wa kwanza ama First Chronicles chapter 21 verses 1.
Nasema.
Aha.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
So, Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mambo ambayo nilikuwa tu nimeona tuelewa hivyo kwa sababu hebu soma hiyo Samueli nayo tusikie.
Samueli.
Samueli inasema hivi, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli.
Naam. Akamtia
Akamtia nani?
Daudi.
Nani mwenye anamtia Daudi?
Bwana.
Bwana akamtia Daudi.
Daudi nia juu yao.
Okay, aende akaone. Lakini sasa hii inasemaje?
Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
Akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Kwa hivyo, okay, tuassume hatujaenda kwa fungu lingine. Acha tuone yatakayotokea ili tujue kama ni Bwana ama ni nani.
Shetani.
Enda fungu la 7.
Samueli.
Mambo ya Nyakati.
Baada ya hapa Mungu anapea Daudi 3 chances. Anamwambia uchague kama ukue kwa mikono wangu siku 3 ama ukue kwa mikono ya watu wa dunia. Anampea siku fulani. Ndipo Daudi anajichagulia, anasema Mungu, acha niweze kuwa chini ya mapigo ama mambo ambayo atakayotendeka kwa siku 3. Sikiza anachotokea.
Kifungu la 7 lasema,
Aha.
Na 9.
neno hilo likawa baya machoni pa Mungu.
Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Mungu anaweza akasema kitu na tena kikuwe kibaya machoni pake.
Hapana.
Kwa hivyo hapo kwa uwazi tu tukikompea Biblia na Biblia tutaona kwamba aliyemshawishi mfalme ni nani?
Shetani.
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 Kwa hivyo shetani amemshawishi Daudi awahesabu kinyume cha Mungu, kama vile ambavyo nyoka alimshawishi mwanamke kula nini?
Tunda.
Tunda.
Kwa hivyo matokeo yakakuja kwamba sisi tukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliyemshawishi kutenda uovu, uovu wote unatoka kwa nani?
Naam.
Kwa shetani. Sawa sawa. Kwa sababu Biblia inasema katika Yakobo 1 mstari wa 17 kwamba ndani ya Mungu hakuna ubaya wowote ama chemichemi yoyote ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona shetani amemshawishi mfalme, na mfalme kwa sababu ametii shetani, sikiza anayotokea.
Kwa hiyo akawapiga Israeli.
Akawapiga Israeli.
Fungu la 8, naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Sawa, enda fungu la 14.
Fungu la 14 nasema hivi, basi Bwana akawaletea Israeli tauni.
Kwa hivyo Bwana, shika hiyo pointi, inatumia tena nani? Bwana. Tunajua maovu yote yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Lakini tutumie hilo tu jina Bwana. Kwa sababu tukienda kwa fungu lingine inasema Roho wa Mungu Wacha tusingie kwa hiyo, tutaingia kwa character. Inasema the spirit of God departed from Saul and the evil spirit from God. Hiyo ni nini nitaku kwa YouTube. Enda tu andike evil spirit from God. Ndio tunaeleza hiyo part. Tunaona Biblia binadamu kwa kuelewa kwake, kama vile unaweza kusikia binadamu anasema Mungu amenichukia ndio maana ameruhusu nianguke mtihani, Mungu hafanyi. Hadi Biblia inasema, Biblia hatupingi Biblia, Biblia iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tulinganishe neno na neno. Kwa hivyo inasema the evil spirit, the spirit of God departed from Saul and the evil spirit from the Lord came upon Saul. Kwa hivyo mpaka nikaanza, kabla nianze kusoma, nilianza kujiuliza kwani Mungu akana roho mzuri na roho mbaya? Ukimkasirisha anatoa roho mzuri, anakupea roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tumeona wanapigwa. Hebu soma fungu la 14 inasema,
Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Waisraeli watu 70,000.
Bwana akawaletea Israeli tauni, na watu wakaanguka watu 70,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
70,000. 70 70.
Daudi.
Hao watu ndio walisema tuhesabu. Walienda kwa mfalme wakamwambia, mfalme tunaomba utuhesabu.
Hapana.
Walienda. Mwenye alifanya dhambi ni nani?
Daudi
Lakini wenye waliteseka ni nani?
wafuasi wa
Waisraeli.
Israeli.
Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka tuelewe that point. Sijui kama inaeleweka kwamba aliyetenda dhambi ni mfalme, lakini wanaoteseka ni wanaoongozwa. Sijui kama inaeleweka hivyo. That is the risk yenye watu wengi wanaelewa katika kanisa la Kiadventista. Wakati ambapo wazee wetu ama watu ambao wamekuwa katika nini wanaandika kitabu kinaitwa Questions on Doctrine. Wanasema kwamba waamini kwamba kuna hekalu na misingi yote saba wanaikataa. Wanaleta 28 fundamental beliefs. Watu hao ndio waliandika, lakini kwa sababu tumekuwa tukijua ama kwa sababu huenda ikawa tunajua lakini tumepuuza, kwa hakika wakati ambapo mapigo yanashuka yatatupata sisi. Nitakuonyesha thibitisho kwa roho ya unabii. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuelewe hiyo principle kwanza. Kiongozi anaposapoti dhambi na wewe unaungana na huyo kiongozi, kwa hakika wakati mapigo yataanza kushuka, pia wewe haukuhusika, labda ni kunyamaza, lakini itakufikia. That has been the principle. Kwa nini? Kwa sababu wewe wakati ambapo mambo hayo yote yalifanyika ulinyamaza. Sawa sawa? Ulifanya nini? Kwa hivyo wakati ambapo mapigo yatakuja uko tayari kuyachukua.
Ulinyamaza.
Na ndio maana nilikuwa nataka tuelewe kwamba dhambi zote ambazo tutaanza kuzifunua za kanisa, sio kwamba tunachukia kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunasema kwamba sisi ndio tumeleta. Sio kwamba nakulaumu ama nanijilaumu. Tunalaumu viongozi ambao wametuwakilisha vibaya. Sijui kama inaeleweka. Ni viongozi ambao wanatuwakilisha.
Vibaya.
Na kwa hivyo sasa tunapotafuta remedy, tutatafuta remedy gani ambayo inaweza ikageuza huo uongozi, ama ni jambo gani ambalo Mungu anatushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na dakika 10 nimalize. Wacha nipeane jambo fulani ambalo ni dakika 10 tu tuweze kumaliza, na kama kuna mtu ako na swali aulize. Kwa hivyo baada ya kuweka huo msingi, tulikuwa tunaangalia historia ya kanisa, si ndio? Sasa unaweza ukafungua sasa, sijui kama sasa tushuke. Kwa hivyo tunaweza tukaandika haya mafungu. Tunaona jinsi ambavyo Wayahudi waliweza kuchaguliwa. Genesis chapter 12 verses 1, Mungu akiita nani? Abraham. Sawa sawa? Twende. Akamwambia nitakuchagua, nitakupea kizazi kikubwa. Alafu rudi hapo tena. Tunaona Yakobo, that is Jacob. Nani?
Yakobo.
Jacob baada ya kutoroka, baada ya kuiba mibaraka ya, na hili fungu pia sijui naona kila kitu ikiwa lesson. Kwa sababu Biblia inasema hivi, nilimpenda Yakobo na kumchukia nani? Esau. Hilo limekuwa jambo tata mpaka watu wanasema mimi Mungu ananichukia bila nichukia Esau. Lakini tukijiuliza roho ya unabii inaeleza nini? Mbona Mungu alimpenda Yakobo? Kwani Mungu ni Mungu upendeleo? Tutakuja kupata Yakobo yeye hata kama alikuwa akikaa na mama yake, mambo ambayo alikuwa anafurahisha Yakobo siku zote ni jinsi ambavyo anaweza akaleta umoja katika familia. Yeye alikuwa akiishi akitamani. Unajua Yakobo ndiye alikuwa second born, though wote walikuwa twins. Yakobo alizaliwa akiwa ameshika nani? Ndugu yake mguu.
Iso.
Na Yesu na Mungu akasema hapa kuna unabii kwamba kuna watu ambao hata katika hii dunia wao sio wasabato, hawana haki ya kwenda mbinguni, hawana haki kwa sababu hawatunzi sheria. Lakini kitu ambacho kimekaa kikiwasumbua, wakiona kitu kibaya, Mungu Baba, mbona hii dunia iko na shida hivi? Akiona sijui mtu amefanyiwa kitu kibaya, anasema Mungu Baba, mbona uliruhusu? Like moyo wake kila wakati anakuwa akitamani kwamba kungekuwa na uzuri. Yakobo maishani mwake mote alikuwa anatamani, anasema Mungu Baba, Ningekuwa na nafasi ya kuwa na birthright, si ningeongoza hii familia vizuri, si ninge. Yeye akiishi na mama yake aliishi kutamani mambo mema, lakini Esau alikuwa anaenda mawindoni. Mara nyingine ukiwa na birthright ulikuwa na responsibility kuwa kama priest kwa hiyo familia. Yeye hakuwa na hizo. Yeye alikuwa anaenda huko, anaenda anawinda, anakuja wanakula, anaenda tena anapotea, like hakuwa responsible. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema nilimpenda nani? Yakobo. Tutayasoma siku nyingine. Kwa hivyo tukaona kuchaguliwa kwa taifa la Wayahudi, enda hilo fungu lingine, baada ya Yakobo, baadaye anaitwa Israeli, baada ya kupigana na malaika, si ndio? So hivyo ndivyo Israeli iliitwa. Twende. Tunaona kwamba Mungu anapochagua
Walawi,
Walawi. Haya mambo hunifurahisha kwa sababu kuna ujumbe uko hapa, ujumbe hata wa mavazi uko hapa, lakini wacha tusiingie saa hizi. Kwa hivyo Mungu anachagua Walawi, si ndio? Ehe, twende. Sawa, twende tu. Katika hiyo 28, Kutoka 28 twende. Tunaona priest service walikuwa waheshimike. Tunaona Mungu alitangaza kuwa mtu yeyote, ehe, sawa. Hizo slide tutaziweka kwa wale ambao wana nini. Tunaona kwamba Mungu alikuwa amesema Israeli itakuwa kanisa lake milele ama itakuwa nchi yake milele. Mungu hakuwa achague kukua SDA ama nyingine. Ilikuwa Israeli, if Israel would be faithful, ingehubiria dunia nzima na iweze kuishi ikiwa kama Israeli. Lakini kwa sababu Israeli walikuwa unfaithful, ndio maana Mungu alipredict kwamba lazima Yesu azaliwe na anzie uzao mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akisema nitakupea ahadi zangu milele, anakupea condition ikiwa mtanitii. Ikiwa mtafanya nini? Ikiwa mtafanya nini?
mtanitii.
Mtani.
Wacha nipeane mfano kwa Biblia. Tuangalie hapa. Naomba tusomee haya mafungu haraka. Katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wake ni wa 4 na 5 mpaka 6.
19 mstari na 5.
Sema hivi,
Naomba tuangalie hii condition. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo nimebla, nitaweza utatengeneza. Naomba tuangalie ni muda nilikuwa nikinini, lakini ni afadhali tusome kidogo tuelewe. Naomba tuelewe hapa. Mara nyingine wanahurumia Wakristo wengi sana. Kwa nini? Tukienda hapa leo tuende CU, si ya kwamba na wadharau ama na wadunisha, kwa sababu wapo wengi ambao wamejitolea kumtumikia Mungu kwa haki. Wanamtumikia Mungu kwa kila neno wanalolijua. Wa Catholics wote wanasoma hili fungu. Kabla tusome hilo, hebu tusomewe First Peter
Petero wa kwanza
chapter 2 verse 9.
sura ya 2 mstari wa 9.
Nataka nikuonyeshe jambo hapa.
Petro wa kwanza
2 mstari wa 9.
Ndio Petero wa kwanza
sema hivi, fungu la 9, bali ninyi ni mzao mteule,
Aha. Bali ninyi, naomba tusikize hapa. Bali ninyi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa tuzihesabu, mzao mteule, ukuhani wa
kifalme, kifalme,
taifa takatifu,
taifa
tifu,
watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake
watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake
yeye aliyewaita mtoke gizani
yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru ya ajabu.
mkaingia katika nuru ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kanisa zote zina kelemu hii fungu?
Kweli.
Si kanisa zote wanasoma hili fungu?
Naam.
Ni among the most popular scriptures zenye zinajulikana, si ndio? Ni ukweli. Lakini sasa kulikuwa na condition. Kulikuwa na nini?
Condition.
Unajua condition ilikuwa wapi? Ndio maana naomba tulinganishe Biblia. Tufanye nini? Tufanye nini?
Tulinganishe.
Angalia Isaya 28 mstari wa 9 na wa 10. Tulinganishe Biblia. Nataka nikuonyeshe hili fungu liliposema hapa katika Kutoka na Yesu anapokuja kulirudia katika Ufunuo kuna jambo fulani. Na ndio maana tusipolinganisha Biblia tutakuwa tunasoma fungu tunajisimamisha bila kuelewa. Sikiza Isaya 28 mstari wa 9 na 10.
Biblia inasema, atamfundisha nani maarifa?
Aha. Atamfundisha nani maarifa? Kisha nani habari hii?
Atamfahamisha nani habari?
Je, ni watoto walio
Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matiti?
maziwa matitini? Ehe.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri, kanuni, kanuni, huku na.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Kwa hivyo tunaambiwa Mungu anauliza atamfundisha nani maarifa?
Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa? Je, ni wale waliotolewa matitini? Unajua inamaanisha nini? Maziwa, ukisoma katika Petro, anasema maziwa ni mafundisho yale ya mapema mapema, kama kufunza ubatizo wa kweli, kufunza sabato ya Mungu ni siku ya saba. Unaona, hayo ndio maziwa, sawa sawa. Kwa hivyo anauliza hawa ndio watawafundisha. Kwa nini? Kwa sababu ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na kule kwa hivyo tukitaka kuelewa Biblia nzima lazima tuweze kucompare here and there.
kidogo.
The
In fact, Mhubiri 7 verse number 20 anasema nilipata kujua jumla ya yote baada ya kulinganisha kidogo na kidogo. 7 verses 20 Mhubiri.
Sema hivi.
7:20.
Nasema hivi, bila shaka hakuna mwanadamu.
Okay. Nadhani verse 27.
27. Tazama, asema Mhubiri,
Sasa sikiza, this is the wisest man apart from Christ who has lived before. He was the wisest man. That is Solomon. Sawa sawa. Sasa ndiye anaitwa Mhubiri. Anasema, tazama, asema Mhubiri. Listen, said the preacher.
mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili
Mimi nimeona hayo baada ya kulinganisha hili
na hili.
na hili ili kuitafuta jumla.
ili nipate nini? Ili kuitafuta jumla. Kwa hivyo kama Solomon the wisest man alielewa, ukitaka kupata information yote lazima ulinganishe. It is comparing this with this. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tulinganishe hili na hili ili tupate jumla. Sawa sawa. Huu ni msingi. Ndio maana Wakorintho pia anasema the spiritual things are spiritually discerned.
Design spiritual
Comparing spiritual with the spiritual. Asante. Nilikuwa nataka kuelewa hivyo. Kwa hivyo hapa tunaona kila mtu anadai kwamba yeye ni kuhani, si ndio? Lakini sasa angalia mahali ambapo ukuhani unatajwa. Sasa usisome fungu la 4, naomba usome fungu lake la 5 na la 6.
5 na 6. Aya, sema hivi.
Kitabu ni cha Kutoka 5, Kutoka 19 5 na 6.
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli
Shika hiyo condition. Sasa basi, ikiwa hiyo ni condition ama tu ni sentence?
condition.
If ikiwa.
Condition.
Kwa hivyo kuna condition, sawa sawa. Hapa kuna ikiwa, sawa sawa. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Kwa hivyo rudia tena fungu la 6.
Ala 6 yasema hivi, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani
Makuhani, makuhani
Ufalme wa makuhani,
Makuhani.
na taifa takatifu.
taifa taka.
Tifu.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Asante, tuachie hapo. Nyinyi ni mzao mteule, sijui chimbuko, makuhani, taifa.
takatifu.
Kwa hivyo vile First Peter anasema ndivyo imesema katika Kutoka.
Kutoka 19.
Sijui kama tunaelewa. Chenye ambacho Peter anasema ni kitu ambacho kilisemwa na Moses. Sawa sawa. Lakini sasa Moses alipokuwa akisema aliweka condition, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli. So can we say we are priest, royal priesthood, holy priesthood, ikiwa hatutii sauti ya Mungu?
La.
Haiwezekani. Sawa sawa. Kwa hivyo the same thing has been. Kwa hivyo kama mtu atakwambia we are holy priesthood, mwambie ni ukweli na Mungu anataka tukue hivi, kwa sababu hata kwa Ufunuo chapter 1 verses 9 ni 9 ama verse 5 anasema kwamba anataka mkue ukuhani mteule, nadhani verse 5 anasema nini? Na sauti ya aliye mwaminifu, Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ufunuo
Mstari wa 5.
5 yasema hivi, tena zitoka, okay, tuanzie na 4 ama
Anzia tu na hiyo 5. Tena zikutokazo kwa aliye
tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa
na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake,
na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu zote katika damu yake.
katika damu yake. Fungu la 6, na kutufanya kuwa ufalme,
Na kutufanya kuwa na
Wafalme, wafalme, makuhani,
makuhani wa Mungu,
makuhani wa
Mungu.
naye ni baba yake,
Asante, naye ni baba yake.
Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Nilikuwa nataka tuweke basics kwamba Mungu alitamani dunia nzima kila mtu ambaye atakayemwamini akuwe ukuhani mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na condition. Ikiwa if thou wilt follow, if thou wilt follow, I will make thee a royal priesthood. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa church history, historia ya kanisa, Israeli ilikuwa idumu kama taifa ikiwa watamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Israeli nzima, by the way, hapo kisomo ukianzia verse number 1, Israeli nzima ilikuwa ikuwe ukuhani wa Mungu. Lakini walipokataa wakaabudu zile sanamu ambazo waliumba, only one, that is the Levites, ndio walikuwa ukuhani. Pia kanisa nzima, Waprotestanti wazima walipotoka kwa papa walikuwa wote wakuwe royal priesthood. Lakini walipokataa sheria za Mungu, ikabaki kwamba ni Seventh Day Adventist pekee, ikakuwa hiyo pekee ndio ambayo hii fungu ina apply, ukuhani wa kifalme. SDA imeishi kuwa hivyo kama ukuhani wa kifalme mpaka walipoanza kukataa maagizo ya Mungu, na wale pekee kati ya hao wanaoamini na kukubali ukweli pekee ndio wanaitwa ukuhani wa kifalme, na hao ndio ufunuo unaosema tena zitokazo kwa Yesu Kristo aliye mzaliwa wa kwanza na ambaye ametufanya kuwa wakuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Na wafalme.
Bwana Yesu asifiwe. Na wafalme. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa condition ya kwanza katika historia ya kanisa part 1. Part 2 ambayo tutakuja kunini na tamatisha, tutaangalia mbona, angalia, tutaangalia mbona tuko na vitu kama fundamental beliefs. Fundamental beliefs. Ikiwa je, Mungu alikuwa amesema ziwepo? Je, kuna mahali zinaweza kuwa zikipingana? Je, ilikuwa mpango gani? Tunaweza tukaangazia kitu kama kinaitwa questions on doctrine. Kwa sababu viongozi wetu, si tuliona Daudi anafanya uamuzi, Israeli inabaki kuteseka. Kuna kiongozi ambaye anaitwa Leroy Froom. Ukienda uchunguze kuhusu. Alisema yeye haamini kama kuna hekalu mbinguni. Akauliza, si vitabu zenu za SDA kama pano hiki kitabu watu wanakichukia sana, especially wahubiri ambao hawana nini. Akasema si kitabu chenu mnasema kwamba kuna sanctuary mbinguni. Akasema yeye ni maneno ya mwandishi na ni roho ya nabii. Akajitoa hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitabu ambacho kilikuwa kinaandikwa A Kingdom of
Dome of Cult.
Curse. Hiki kitabu kilikuwa kikiandikwa kiinvolve kanisa kama Jehovah Witness na makanisa mengine. So yeye kwa sababu taka SDA iitwe cult, akaanza kupinga kweli. Kwa hivyo anakataa sanctuary, which is a pillar of Seventh Day Adventist. Tutaanza kuona ujumbe wa righteousness by faith ulipokataliwa 1888 na religious liberty ulipokataliwa 1888, Mungu alipoleta 1956 and 57, mbona ulikataliwa tena? Na kama aliukataa, ni lini tena atauleta? Ilikataliwa, imekataliwa mara mbili. Tutaanza kujiuliza namba 4. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. SDA, hapa ndipo tutakuja kutambua mambo mengi sana. Tunaona SDA ukienda kwa original logo, tunaona wako na malaika watatu wakihubiri injili ikiwakilisha the first, second and third angels message. Ilikuwaje sasa tukaweka msalaba kwa logo? Ilikuwaje na iko na maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Je, mambo haya yanaweza kuwa na maana kwetu? Je, tutaanza kuona hayo mambo yote ambayo yameingia. Mambo kama for example tunaona kama Pathfinder yaliingiaje? Alafu finally kitu ambacho kitakuwa cha mwisho ni then what should we do? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yote tutayachambua kutoka kwa Biblia na kwa Roho Nabii. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa ni jambo tu ya kutueleza kusudi at least tukue tunajijua. Unajua kuna kitu muhimu kama kuelewa mahali ambapo uko. Kwa sababu kweli ni kwamba tuliposoma the generation concept tulithibitisha kwamba mengine ananiweka woga. Tulithibitisha kwamba Yesu huwa anakuja kwa kesha ya ngapi?
Pili au ya tatu.
Ya pili ama ya tatu. Na tukajua tuko kwa kesha ya ngapi?
Pili.
Ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo watu wamelala, Yesu atakuja. Yesu anasema anakuja katika kesha ya pili ama ya tatu. Kesha ya kwanza ishaisha, tuko kwa kesha ya pili na kesha ya tatu imekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in other words, na tuliona kesha iko na miaka ngapi? Sisi hatusemi kwamba we are not hatuwekei, we are not time setting kwamba Yesu anafaa kuja 2030, 20 what, but tunasema kulingana na ukweli ambao Biblia imetuonyesha. Tulisoma kwa Biblia na kwa Roho Nabii, tukaona kwamba kesha kuna generation ya miaka 40 na miaka 40 kuna kesha 4, whereby kila kesha iko na miaka 10. Biblia na Roho Nabii zimethibitisha. Kwa hivyo tukajua kwamba Yesu Kristo Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kutoka 2004 events ambazo zilitokea mpaka kwa 2014 kesha ya kwanza iliisha, 2014 mpaka 2024 kesha ya pili itaishia hapo, 2024 mpaka 2034 kesha ya tatu inaishia hapo, alafu kesha ya mwisho ni 2034 mpaka 2044. Sawa sawa. Sawa sawa. Na tuliambiwa tutakapoona mambo haya yote tujue kwamba kuja kwa Yesu kuko karibu. This generation, this is the last generation kwa dunia nzima. Na hiyo ni kitu ambayo niko na uhakika nacho, kwa sababu Biblia imesema. Ukitaka kwenda kuthibitisha, tuliona kwamba Yesu aliwaambia 31 AD, sawa sawa, 31 mambo haya yatakapotendeka, mjue kwamba hiki kizazi alisema hiki kizazi hakitapita kabla mambo haya kufanya nini? Kutendeka. Ilikuja kufanyika nini? Destruction of Jerusalem 70 70. Kwa hivyo ilikuwa ni miaka 39. Kwa hivyo miaka 40 ikuisha. Kwa hivyo Yesu naye ametueleza akatuambia, tunapoona mambo haya yote tujue kwamba the restorative generation pia nayo miaka 40 haitapita. So Yesu anaposema hiki kizazi, it is for sure kwamba ndio maana ukiangalia vitu mingi unaona watu wakiwa watu wanaitwa radical sijui nini. Sisi kuna vitu mingi ambazo zimetokea because for sure this is the last generation. This is the last generation we have on earth. Na ndio maana unaona hata tunaambiwa tujitenge, tujifunze mambo ya Biblia, tuone ilikuwaje na itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu aweze kutubariki. Wacha tuombe, kama kuna maswali tuweze kuuliza. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutupenda. Tumepata kuchambua na kujua kwamba historia ya kanisa ni neno na jambo muhimu ambalo unataka tujue, ili tukaelewa kanisa ilikosea wapi na tukaweze kurekebisha. Bwana Mungu, tumeona ni hakika kwamba unakuja hivi karibuni na kuja kwako kuko karibu sana. Ombi letu ni kwamba ukapata kututakasa, tukapata kibali cha kukutukuza. Hiki ndicho kizazi cha mwisho kulingana na maandiko yako matakatifu. Mungu, tunanyenyekea tukiomba ukaweza Bwana kuingilia kati, tukaelewe majukumu yetu. Tutakase na ile kweli, kwa maana neno lako ndilo kweli, na kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kama kuna mtu akona swali kuhusu kitu ambacho tumesoma kuhusu Israeli kama Waadventista ama Wasabato wakifanana na Israeli, aulize tuweze kujibu, ili hizo parts zingine tutakapoziweka kwa YouTube unaweza ukafuatanisha. Hii ilikuwa basic sana, hakuna kitu tumesoma leo, ilikuwa ni msingi, kwa sababu wakati ambapo tutaanza kuangalia tutakuwa tukijiuliza mambo mengi. Tutaanza kujiuliza, kwa mfano, najua watu wengi hawajui mvua wa masika kama anamwoa ama alimwoa ama atakuja kumwoa. Kuna watu wengine pia wanatarajia ati Sunday law ikiwekwa, mpaka unapata mtu akisema mimi Sunday law ikiwekwa nitaingia kanisani kwa sababu najua hiyo kanisa ni ukweli. So watu kama tutaona kweli kama wanaweza wakafaidika. Kuna watu wengine wengi ambao tunaweza kuwa kuna mambo mengi ambayo tunaona hata yakipingana. Tunaona mambo mengi yananishtua na mimi mwenyewe nayapata, na kwa hakika unaona haya mambo hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kimebaki. Hiki kitabu tafadhali tukisome. Amen. Amen. Hiki kitabu tukisome kwa sababu kuna mambo mengi kimefunua sana. Kama kuna mtu ana maswali atuulize, anaweza akauliza tuchangie. Na kama hamna, mimi nitauliza swali. Swali lolote tu unaweza kuuliza.
Niko na swali. Kuna quotation fulani tulisoma inaongelea about modern
Israel.
Tumethibitisha ni kanisa la Kiadventista. Lakini ile quotation sijui ni gani
Ili?
yenye ilikuwa sijui kwa Testimonies for the Church ilikuwa?
Kwa Testimonies for the Church. Kwa ile ambao sio yenye ilikuwa kwa evangelism, unajua evangelism imekuja.
Kuna yenye inasema that the Seventh Day Adventist Church is the modern Israel.
Okay. Sawa. Apart from that, hata kuna inasema kwamba Seventh Day Adventist is the Capernaum. Inakuwa hata specific. Nadhani itatusaidia.
Ni wapi mtumishi tutafute?
Nenda katika kitabu cha Mathayo. Sasa tuanzie na Biblia. Unajua Biblia na Roho unajua zipingani. 11 verses number 23. Anzia pale.
Cha Mathayo 11:23.
Inasema, nawe Kapernaumu,
Nawe Kapernaumu. Kwanza anaanzia verse 21, hata tuanzie verse 21. Mungu anapeana rules. Anapeana nini? Anapeana nini? Maonyo, sikiza.
Ole wako.
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida,
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida. Na naomba tafadhali ende uchunguze hayo majina uone Korazini mbona inatajwa. Bethsaida ni nini ilikuwa inafanyika hapo? Bethsaida nini ilikuwa ikifanyika?
Mtumishi, sikumbuki.
Sawa sawa. Tudhani nita Bethsaida, Bwana Yesu asifiwe.
Sijasoma. Saida.
Okay, sawa. Wacha tu niendelee kwa sababu nikianza kuingia hivyo naweza nikadivert. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida.
kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni,
Kwa sababu miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni. Tiro inalinganishwa, okay, Tiro ndio Taya, sawa sawa, na mara mingi inalinganishwa kama utawala wa shetani. Sidoni ni mahali ambapo ukisoma kwa First Kings mfalme anaitwa Jezebel alikuwa ametoka. Sawa sawa. So it was a wicked nation. Ehe, twende. Wangalifanya nini?
Wangalitubu zamani
Wangalitubu zamani.
kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni
Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni
kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi.
Okay, sawa. Sasa sikiza Kapernaumu. Ole.
Nawe Kapernaumu, je,
Unaona hapa ameanza kuambia hivyo. Sasa anakuja hapa. Nawe Kapernaumu. Nawe hapa ndipo nilikuwa nataka tuconcentrate.
Kapernaumu.
Ehe.
Utakuzwa mpaka mbinguni?
Ati
Utakuzwa mpaka mbinguni?
utakuzwa mpaka mbinguni,
Utashushwa mpaka kuzimu?
utashushwa mpaka kuzimu.
Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma,
Kwa kuwa sasa unaona hapa alitumia comparatives kidogo. Sasa sasa anaenda kwa Sodoma. Sodoma si iliangamizwa? Kwa hivyo tunaambiwa ole wako Kapernaumu, kwa sababu utashushwa mpaka mbinguni na utashushwa mpaka kuzimuni. Kwa nini? Kwa sababu hapo tutaona Kapernaumu ni Seventh Day Adventist, na nitakueleza ilipandishwa aje. Kama kuna kanisa ambayo iko na mwanga wote ambao dunia nzima hakujui patikana kanisa kama SDA. SDA tulipewa mambo ya health message. Ngoja ni research. Health message ilikuja 1863, 1860, 1860
3.
3.
na early just before 1990s nilikuwa nafanya uchunguzi nikapata Ellen G. White anasema watu wakikula nyama na kukula vitu vibaya wataanza kushikwa na cancers na tumors. Cancer na tumor alisema 100 years before scientists na madaktari wote wa dunia kuja kurealize cancer na tumor.
Before.
Enda research ilianzia lini? Imeanza kujulikana 1990s. Hapa 2000 ndio watu wameanza kujua mambo na cancer. Na Ellen G. White alisema cancers and tumors it will come to be realized. Yaani amepeana unabii 100 years. Unapata hiyo ni upande wa afya. Bwana Yesu asifiwe. Ellen G. White anaeleza kuhusu mambo ya nature, jinsi ambavyo tunatumia eight laws of health. Hiyo ni mambo ya afya. Ellen G. White anatueleza mambo ya unabii, jinsi ambavyo unabii wa Biblia utakuwa ukiendelea. Ametuambia Mungu kwa roho wake ametufunulia siri zote ambazo mbingu nzima, dunia nzima haijawahi kupata. Lakini ndio maana tumeambiwa tumepandishwa mpaka Imagine scientists mpaka leo wanasema, walikuwa wanasema there are 9 planets, ndio?
Mbinguni.
Juzi nikasikia sijui akakata Pluto. Zimebaki ngapi?
8.
Lakini Biblia inatuambia there are 1,000 other ones. I mean, there are so many other ones. Kwa hivyo roho ya unabii ama Mungu ametufunulia mambo ambayo dunia haikuweza nini kupata. In 1500s kulikuwa na mtu anaitwa Copernicus na mtu ambaye anaitwa Galileo.
Galileo Galilei.
Endeni mfanye hizi ni vitu ziko kwa internet. Galilei. This is the 16th century. Ndio alikuwa ana discover that the earth is spherical and it revolves around the sun. Isaiah 600, more than 600 years before Christ was born. So in other words, around 21,000 years before alikuwa amesema dunia ni circle. Okay, nasema hivi. It was discovered in the year 1500s ama 16th century kwamba the earth is spherical and it revolves around the sun.
Sawa sawa. Isaya ukisoma, I think nitakupea fungu nadhani 22 verses 26, inasema Isaya yeye anatabiri, anasema Mungu anaketi juu ya dunia ikizunguka chini, ikizunguka jua. Like watu walikuwa wakiamini dunia ni flat. Sawa sawa. Lakini wakati ambapo Galileo Galilei alitengeneza telescope, ndio ana discover that the earth is spherical na inazunguka around the sun. But 2100 years before Isaya alikuwa ameweka wazi. So watu ambao walikuwa wakisoma Biblia, si wanafaa kuwa walikuwa wakijua dunia ilikuwa spherical 2000 years before. Hiyo sio ukweli ambao Biblia imetupea. Tumepewa mwanga mkubwa. Yaani like everything yenye scientists hizo wana discover, the Bible and the spirit of prophecy, it has already known it. Praise God. Ndio maana tunaambiwa tumetukuzwa mpaka tumalizia.
Amen.
Nawe Kapernaumu,
Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni?
nawe Kapernaumu utakuzwa mpaka mbinguni, utashushwa mpaka kuzimu.
Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako
Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako
ingalifanyika katika Sodoma,
ingalifanyika katika Sodoma, wangali
ungalikuwapo mji huo hata leo.
huo mji hata leo ungekuwa. Yaani, let me explain this. This light ambayo tumepewa kama Seventh Day Adventist ingepelekewa kwa Sodoma na Gomora, hawangekuwa wazinifu. Hata leo wangekuwa, kwa sababu wangetenda dhambi. Ni ujumbe mchezo huo. Enda kwa Last Days Event, tusikie Roho Nabii kieleza page 48. Ili nisiseme maneno yangu. Najua hiyo ndio imekuwa shida ya wahubiri wengi, tunasema maneno. Last Days Event page 48. Naomba uniangalilie hapo ambapo page 48.
Last Day Events, kurasa wa 48.
Hiyo ni chapter ambayo inazungumzia the Church of God.
The Church, God's Last Church. Nasema
Umeanzia paragraph ya?
kwanza.
Ya. Ningetaka sana ukienda soma Last Days Event 48, anzia paragraph ya kwanza na ya pili, lakini nataka ya pili. Sawa sawa. Tukienda tusome yote, si ndio? Sikiza paragraph ya pili inavyosema.
It says, of those who boast of their light
Kwa wale ambao wanajivuna kwa ajili ya mwanga wao,
and yet fail to walk in it,
lakini wameshindwa kuendea katika huo mwanga, Yesu anasema, hivyo nasema kwako, itakuwa ya kuvumilika sana,
Christ says, but I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and
ama itakuwa bora zaidi kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwako, kwa wale ambao wamepewa mwanga.
na Sidoni at the day of judgment than for you.
Bwana Yesu asifiwe. SDA nini hatujafunzwa bwana? Tunajua the mark of the beast, si ndio? Tumefunzwa kwamba hatufai kuoana na tunaambiwa kwamba kama ni msabato waolewe na msabato.
Naam. Msabato.
Si hayo mambo tumefunzwa. Lakini wengine wetu tunasema lakini Mungu unajua, by the way, hii dunia mambo imeharibika sana. Like tunaanza kuleta excuses. Tunaambiwa it will be more worse for us than it was for Sidon. Sikiza.
And thou Capernaum.
Sasa hapa anakuja and thou, hiyo ni verse 23.
Capernaum.
And thou
Capernaum. Akaweka katika mabano Seventh Day Adventists
Seventh Day Adventists
who have great light,
who have great
which are exalted unto heaven,
which are exalted unto heaven, into brackets, in point of privilege,
in brackets, in point of privilege, shall be brought down to hell,
shall be brought down to
For if the mighty works which have been done in thee
for in the mighty works which have been done in thee and been done in Sidon.
had been done in Sidon, it would have remained until this day.
Hapo ndio inafaa kuweka Sodom. It would have remained up to this day. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So why does it, inatuonyesha kwamba kanisa la Kiadventista, it is not only the Jews, it is not only a Jew, but it is also specific kwa watu ambao wamepewa privilege. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kapernaum ndipo mahali ambapo Yesu alifanya muujiza karibu yote yenye aliwahi fanya. The greatest mahali ambapo Yesu alifanya miujiza zaidi ilikuwa ni Kapernaum. So inatuonyesha kwamba kanisa bado lina figure itself katika Israeli. Praise God.
Amen.
I think we are getting some sense.
Wakupata mtumishi.
Okay, swali lako limejibika?
Imejibika.
Labda kama kuna mwingine ako na swali. Hiyo ni Biblia na orodha na ndio inajieleza. Hakuna haja ya kuweka kuongezea maneno. Kama kuna swali lingine unaweza kuuliza.
Na kanisa hili linatambulika kama The Remnant Church. Sasa kama ambavyo tumesoma ni kuwa inamaanisha kuwa kutakuwa na a remnant of the remnant ama
A good question. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza kutakuwa na remnant of the remnant.
masalio ya masalio.
Masalio ya masalio.
Masalio na masalio. Asante.
Masalio itabaki kuwa masalio, sawa sawa. Lakini kuna quotes ambazo nataka zieleweke. Tuende kwa Ufunuo 12 mstari wa 17. Nataka nijibu kwa ufupi sana. Naye atatufungua macho. Inasema
Ufunuo 12:17 inasema,
Inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wale
akaenda zake ili afanye vita juu ya wazao wale waliosalia wanaofanya nini?
waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sasa nikuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tumeambiwa njoka ni nini?
Shetani.
Ni shetani. Fungu gani?
Fungu la 9.
12 verses.
Ufunuo 12 mstari wa 9.
Sawa sawa. Okay, mwanamke ni nani?
Kanisa.
Mwanamke ni?
Kanisa.
Kanisa.
Hiyo ni katika kitabu gani? Tupeane hata kimoja tu ambacho tunakijua ni Waefeso
Waefeso 5 mstari
5 mstari wa 23, 25 na 32 kama unataka kuelewa kabisa. Sawa sawa. Mwanamke anawakilisha nini?
Kanisa.
Kanisa, si ndio? Njoka amekasirika na nani? Ndilo fungu sasa usikie.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Njoka amemkasirikia nani? Mwanamke, sawa sawa.
Mwanamke.
Wacha tu replace. Shetani akamkasirikia nani?
Kanisa.
Kanisa.
Shetani akamkasirikia nani?
Kanisa.
Kanisa.
So shetani akamkasirikia kanisa, ehe.
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Akaenda ili afanye vita juu ya wazao waliosalia. Hiyo ndio the remnant of her seed. Wazao wake walio.
Salia.
Salia.
Kwa hivyo kama ni wazao, shika hiyo point. Biblia inapotumia neno haitumii kwa kukosa mengine, inaitumia specific, discriminatively and with a purpose. Sawa sawa. Kwa hivyo njoka anaenda kufanya vita na mwanamke ama anaenda kufanya vita na wazao wake? Kulingana na hilo fungu.
Wazao wake.
Anaenda kufanya vita na nani?
Wazao wake.
Kwa hivyo hafanyi vita na kanisa. Sawa sawa. Lakini alikasirikia nini?
Kanisa.
Na kanisa ndio inazaa kina nani?
Wazao.
Wazao. Sijui kama inaeleweka. You see, vitu zingine they are very simple.
Naelewa.
Tunaambiwa let us take scripture as it says unless a figure or a symbol has been used. Hiyo ni Great Controversy page 598 paragraph number 2. So unataka tuinterpret tu Biblia vile iko. Sawa sawa. Kwa hivyo tumeambiwa shetani anaenda kufanya vita na wazao wake. Na wazao wake ndio tunaambiwa wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kwa hivyo kama hatutaki kukubali kwamba wenye wanapigwa vita nao ni wazao, wacha tuseme wanaopigwa vita ni wale wanaozishika amri, si ndio?
Kristo.
Si ndio? Na ushuhuda wa Yesu ama roho ya
Yesu.
Nabii.
Unabii.
Niulize swali. Ikiwa nakubaliana na roho ya unabii lakini kuna mafungu nakataa, mimi nimeshika roho ya unabii?
Hapana.
Ni swali. Bwana Yesu asifiwe. I want us to open our eyes. Ikiwa nakubali roho ya unabii mzima lakini napinga fulani, mimi nimekubaliana hiyo roho ya unabii?
Hapana.
Acha hiyo itakuwa ngumu. Ikiwa nitashika amri zote, nivunje amri moja, mimi nazishika hizo amri?
Hapana.
Nazishika.
Hapana.
Kwa sababu gani? Yakobo ama James
Yakobo 2.
2 verses 10 and 11 inasema, yeye asemaye kwamba ameshika amri yote ila akajikwaa katika neno moja, amekuwa mvunja sheria. Kwa maana yeye aliyesema usizini ndiye pia aliyesema usifanye nini? Usiue. Kwa hivyo ijapokuwa hukuzini bali uliua, umekuwa mvunja sheria.
Sheria.
Soma
Kitabu ni Yakobo 2 mstari wa 10.
Yakobo, James
Nasema
Sawa, tuambie, soma msomaji.
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja,
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja,
1.
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya maana
Yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
usi ndiye usi ijapo
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa. Kwa hivyo hapo tuna agree. Kwa hivyo pia roho ya unabii, kama utakubali roho ya unabii yote lakini unapinga some points, wewe umekataa. Tunaelewana hapo? Sawa, tumeelewana hapo?
Yeah.
Can I show you something? Kuonyesha mwanamke mbona apigana na yeye kwa sababu alikataa roho ya unabii.
Si nikuonyeshe one of the quotes kwamba mwanamke amekataa roho unabii? Nikuonyeshe hiyo quote tulisoma asubuhi katika kwa nyumba yako, kwa nyumba iko kwa CS 106 paragraph number 1. Hii ukisoma isome pamoja na Church Manual ya 2015, hata ya 2020 bado iko nayo page 31.
1 ilikuwa 31, yeah.
Hiyo pekee ndio nataka tusome ili nikuonyeshe mwanamke mbona apigana na yeye, kwa sababu hashiki amri za Mungu na roho nabii. Hawezi akapigana na yeye.
Counsels on Stewardship, page 106.
Page 106. Nataka tusome hiyo the first sentence, ukienda jisomea chapter hiyo.
The pastor's duty.
Sikiza. Sawa sawa.
Let the church appoint pastors or elders.
Or let the church, kanisa ichague the pastors or, in other words, an elder is like a pastor and a pastor is an elder.
Elders.
Or ama or inamaanisha nini? Ya, hata ukitaka tuende kwa Biblia tutaona kwa Biblia yenyewe ikiweka kwamba Petro anapoambiwa alishe anaitwa elder na pia anaitwa pastor kwa mafungu. Tutaangalia siku nyingine. Pastor is an elder. So let the church appoint elders or pastors
Elders or pastors who are devoted to the Lord Jesus,
who are devoted to the Lord Jesus, and let these men
and let these men see that the officers are chosen who will attend faithfully.
Achia hata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jukumu la kuchagua pastor ama kuchagua elder ni jukumu la nani? La kanisa, si ndio? Ni jukumu la nani? La kanisa. Ili kama mimi sifai, unasema hapana, Collins huyu ni muongo, kwa hivyo huyu hawezi akakuwa pastor. Sawa sawa. Huyu anafanya hivyo, kwa hivyo hafai kuwa pastor. Kwa hivyo tukifanya hivyo ni kama ni mmoja wapo. Nimeonyesha tu kipengele. Mafungu ni mengi, hata nitakupea mengine hapa ambao kanisa imekataa. Lakini saizi kama tuseme kwa mfano, hakuna haja ya kukaa kuogopa ogopa. Tuseme kama huyu pastor ambaye anakuwa pastor wetu, si ndio? Tuliitwa tumchague.
Hapana.
Unaweza ukajua tabia zake. Tabia zake labda zenye unamjua ni wakati mmekuwa na amjui, si ndio? Kwa hivyo mlichaguliwa na conference. Ukisoma nimesema church manual, enda usome part inaitwa Ordained Pastors. Niko nayo hapa kwa simu, kwa mtandao pia nita-upload, nita-download kwa YouTube. Nitaweka hiyo link. Inasema page 31, an ordained pastor is appointed by the conference. Ukienda hapo chini inasema the pastor is not appointed by the church. He is liable to the conference committee. Sasa hiyo si tumekataa. Kwa sababu gani? Leo nipatikane na wizi. Nyinyi mkinikemea, hakuna amwezi hata mkanitoa ushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ili nionyeshe wamekataa Biblia na Roho Nabii. Tukienda kwa mfano kwa Colossians 1 verse 18 na 2 verse 8 inasema kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Sawa sawa. Ukienda kwa church manual, church
Manya.
inasema the chief elder of the gospel is the president of the general conference. Kwamba Biblia inasema kiongozi wetu, kichwa chetu ni nani? Ni Yesu. Lakini church manual ambayo inaongoza kanisa inasema aje? Kiongozi wetu ni nani? Ni the president. Chief elder. Unajua chief elder ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kama Yesu tutamweka, labda tumweke akiwa deputy. Sijui kama unanielewa. You know what is a chief elder? Chief, you are the most supreme person in the knee. Na alafu roho ya unabii inakataa. Inakataa kitabu gani? Ukisoma kitabu kinaitwa 90 Testimonies for the Church Volume 9, page 230, 232, paragraph number 6 inasema there should not be kingly power in these last days. Kwa hivyo sasa shetani atapinganaje na hiyo kanisa, na hiyo kanisa haishiki chenye inafaa kushika. Ndio maana wanaitwa remnant of a seed. Remnant of a, and the dragon is not fighting against the woman, it is fighting against the remnant. Let me give the last quotation ambayo tutasoma. 1 SP 11 paragraph number 2.
Spirit of Prophecy Volume 1
Spirit of Prophecy volume 1 page 11 paragraph ya pili.
inasema the Jewish age, the Jewish God.
Nataka hiyo paragraph ya mwisho ambayo inasema, ambayo inaanza kwa kuquote after imequote Revelation chapter 19 verse 10 huko chini.
Revelation chapter 19,
Ndio.
in Revelation chapter 21.
11 paragraph 3. Ndio hii.
God. Kitabu ni Spirit of Prophecy volume
Ama ni paragraph 1. Yeah, the test. Sawa.
Ni Spirit of Prophecy volume page 11 paragraph 1.
Paragraph 1 inasema
Naomba hilo fungu lirudiwe tena. Tusome kwa Kiingereza. E 12 verse 17. Soma tena.
kwa Kiingereza ninasoma, nasema nimefika pale. Yes, 12 verse 17. And the dragon was wroth with the woman
And the dragon, shika hiyo point. And the dragon was wroth with the woman and went
and went to make war with the remnant of her seed,
with the remnant of her seed. Shika hiyo jina, wametumia remnant.
of her seed, of her seed, which keep the commandments of God
Remnant of her. Which keep the commandment of God
and the testimony of Jesus.
and the testimony of Jesus or of the spirit of prophecy. Hiyo tuliona kwa Revelation chapter 19 verse 10.
Yeah, 19 verse 10 nasema the testimony of Jesus, said the angel to John,
Sasa hebu soma hii. 1 SP. Send the angel to down, do not do what?
is the spirit of prophecy.
Is the prophet, the spirit of prophecy.
Yeah.
Sawa. Sasa soma hapa.
It is the keeping of the commandments.
Shika, tuko kwa 1 SP ama Spirit of Prophecy volume 1 page 11 paragraph 1.
It is the keeping of the commandments of God and the recognition of the revival of the spirit of prophecy,
It is the keeping of the commandment and the recognition of the revival of the spirit of prophecy. Shika, wanasema revival of the spirit of revival of the spirit of that.
prophecy, prophecy by the remnant of the church,
Endelea. By the remnant of the masalio ya kanisa.
kanisa,
Si imeiweka hivyo, remnant of her seed, si ndio? The remnant of the woman, the remnant of her, the church.
of the church.
Inaweka koma, si ndio?
Aha, comma.
Koma huwa tunaweka aidha tupumue. Koma pia tunaweka ili tupeane more explanation. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, mimi nataka kalamu. Kalamu yenye ni ya blue. Nimesema statement mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Mimi nataka kalamu, kalamu yenye ni ya blue.
Kalamu. Blue.
In other words, chenye kinafuata, it is a deep explanation of the first statement. Anzia statement sasa. Before tuweke hiyo koma, anzia mahali naanzia.
It is the keeping of the commandments of God
It is the keeping of the commandment of God and the recognition.
and the recognition
Shika your point, and the recognition of the revival.
of the revival of
Inatumia jina revival. Kitu, can you revive something that is alive and working? You revive something that has been wasted. We speak of spiritual emphasis ama revival and reformation. You revive, unafufua kitu ambacho, revive ni kitu ambacho kimekataliwa ama kitu ambacho hakijakuwa kichukuliwa cha manufaa. The recognition and the revival of the spirit of prophecy,
by the remnant of the church
The remnant, the remnant of the church, or kumbe hata ilikuwa iweke or, so it is or, or the Christians of the last generation.
or ilikuwa koma alafu or the Christians of the last generation.
Are we in the last generation? Praise God. Are we in the last generation? From how we standing?
Yes. Yes.
Are we Christians? Why do you need to be a Christian?
Yes.
A true Christian, you must have the testimony of Jesus Christ and the Ten Commandments.
The Ten Commandments.
Mbona inasema the Seventh Day Adventist? Nataka kufikiria hapo ni roho nabii alisahau. You see, okay, of course it is from the Seventh Day Adventist, that is the church. But he wants us to be alert kwamba sio tuseme sisi ni wasabato tutosheke, sisi tunaenda mbinguni. Anasema the Christian in the last, that is the remnant of our seed.
Generation.
Let us harmonize all the scriptures. Wewe soma bila, unaona, like soma, mimi sisemi hata uamini, ukienda si tumeandika mafungu, enda uchunguze. Soma bila kukuwa na predetermined mind. Ukisoma Ezekiel inasema, oh king, wewe just tujisachie, read without that independent of mind. Sijui elder fulani alisema, sijui Collins alisema. Just go and read. Mungu nataka unielewe. Let me just understand the things as you say. Kwani hapo ni symbolism imetumika? Sawa, naona mikono imeinuliwa. Wacha tuweze ku nani tunaanza?
Okay, venye nimekuelewa, yani si swali. Kwa hivyo venye nimekuelewa ni kuwa kanisa la Kiadventista ndilo kanisa la kweli, lakini licha ya kuwa ni kanisa la kweli, hilo pekee halijatosha, kwa kuna uchafu ambao umeweza kuingia na umeweza kufanya ikuwe corrupt.
Asante, ameuliza. Amesema kwamba vile ambavyo ameelewa ni kweli kwamba kanisa la Kiadventista limechaguliwa kama kanisa la kweli na limekuwa, lakini kwa sababu ya uchafu ambao umeingia, ndio maana Mungu ameona ni vyema ainue kikundi kingine ambacho kitaenda na ukweli mpaka wakati wa mwisho. Praise God. Praise God. Kurgat. Naona bwana sawa ameuliza.
Si swali, lakini hiyo point yenye umeandika ningependa isomwe ama uone, sidhani kama iko hiyo ya kwanza ya 19 132
Ah, okay, asante, asante, samahani. I love that. That is Amberean. Amen. Amen.
Amen.
Hata mko mmerealize kumbe hatukutafuta ni 8T, sio?
Nilitafuta
Asante. Amesema hakuna hiyo, sio ilikuwa ni 8T, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Can I give you the last quotation ya kuemphasize that? Acha nipeane quotation ya mwisho, si ndio? Ama kuna mwingine ako na swali? Bwana Yesu asifiwe. This is liberty. Tuko na nafasi ya kuuliza uhuru. You see, lazima tusome siku za mwisho. Amen.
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 Nisoma kitabu kinaitwa UA.
The Upward Look.
Inakuwa ni 131 paragraph number 5 ama inakuwa ni 315 paragraph number 1. Hebu kidogo hii simu niweze kufika haraka tu. Upward Look. Ulikuwa umeanza kutafuta. Look. Hii ndio nataka tuende nayo nyumbani kama tunaenda nyumbani. Upward Look. Hebu tusomee hiyo. 131. Hiyo inafaa kuwa paragraph ya kwanza.
Point 131.
131 and 31.
Yaani paragraph number 3. Hiyo ndio nataka tuende nayo. Paragraph number 3. Upward Look 131 paragraph number
Nasema 3.
Lord Jesus.
Yeah, the Lord Jesus.
Sikiza.
The Lord Jesus will always have a chosen people to serve him.
Unakumbuka tukiangalia chosen generation? Na jinsi vitu Biblia inaingiana, Bwana Yesu asifiwe. In fact huko juu, hapo anzia hapo chapter huko juu inasemaje?
God has his chosen people.
God has his chosen, we are chosen people, royal priesthood, holy nation, a kingdom of priests. Sawa, sasa enda one paragraph number 3. The Lord Jesus.
The Lord Jesus will always have a chosen people to serve him.
The Lord Jesus will always have a chosen people to do what?
Always. To serve him.
To serve him.
When the Jewish people rejected Christ,
When the Jewish people, tuliona kwamba Israel is equal to which church?
The Seventh Day Adventist Church.
Bwana Yesu asifiwe. To which church?
the Seventh-day Adventists,
So when the Jewish church rejected who? Christ,
the Prince of Life,
the Prince of Life,
he took from them the kingdom of God
he took from them. Nataka tushike hapa, by the next round ndio tutaangalia how did God take the kingdom of him kutoka kwa the church, about he took the kingdom of God from them
and gave it unto the Gentiles.
and gave it unto Gentiles.
God will continue to work on this principle
God will continue to work on these principles will continue to work with every branch of his work.
with every branch of his work. When a church proves unfaithful to the word of God,
When a church proves unfaithful to the word of God,
whatever their position may be,
whatever their position may be, si unakumbuka, I will raise you up to the sky, but I will let you drop to the hell. Whatever the position will, hata kama utakuwa umeinuliwa aje,
however high or sacred their calling,
However high or sacred their calling,
the Lord can no longer work with them.
the Lord can no longer work with them. Malizia.
Others are then chosen to bear important, important responsibilities.
Others are then chosen to bear the important responsibilities, but in this,
But if this in turn do not purify their lives
na hata hao wasipokuwa waaminifu,
from every wrong action,
katika matendo yote mabaya,
if they do not establish pure and holy principles in all their borders, then the Lord will grievously afflict and humble them, and unless they repent, will remove them from their place and make them a reproach.
Asante, Mungu atubariki. Praise God. So tusijawahi jigamba sisi na Sabato pana tunaenda mbinguni.
Amen.
That is not enough. Praise God.
Amen.
Praise God. If a church proves unfaithful, God chooses another one.
Amen.
He has been working with this principle and will forever work with them. Praise God.
Amen.
Sijui kama kuna kingine, naona tuombe tumalize. Praise God.
Amen.
Kama kuna swali pia tukiniona tutadiscuss, ukiona yeyote tuna practice religious liberty. Amen. I'm very sorry, sikuwa najua tungeenda 136, lakini pia tutaagree kwamba tulikuja tukiwa tumechelewa. Praise God.
Amen.
Isipokuwa brother kama Enoch walikuja mapema sana, kina Ngugi, kina Angel, lakini wengi wetu na brother pia walikuja mapema, lakini wengine wetu tumekuja tukiwa tumechelewa, si ndio? Si ndio, Kevin?
Mm.
Yeah, so I'm sorry for that. I'm sorry for that. Na pia naamini kwamba badala ya kusoma kitu ubaki uende na maswali. Umeenda na maswali nyumbani. Ni vizuri uulize tutako. Amen.
Amen.
Amen. Ni vizuri kama kuna swali na hata ukiniona hata kwa barabara nisimamishe tuweze kusoma. Tuongoze. Kuna swali? Sawa, tunyenyekee tumalize.
Mtakatifu Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa kutupenda sana na kutujali. Ni wakati mwema ambao umetupa kusikiza neno lako ili tukaweze kulitenda. Sisi ni watenda dhambi na tena wakosaji. Tuongoze kwa ile zote ambazo tumesoma katika Biblia na Roho Nabii tukaweze kuzifuata. Tusijigambe kwamba sisi ni Wasabato, hivyo basi hatuwezi tukakataliwa. Bali Kristo tukaweza kujionji, tukaone kama kwa njia yoyote tunaweza kuwa tukipinga Biblia ama Roho ya unabii. Kristo Mungu tuhurumie, tusamee dhambi zetu. Mara nyingi tumehusika katika Bwana kuchangia dhambi hizo na maovu, ila Bwana unataka tuweze kuyaacha. Kristo Mungu tusamee, tuhurumie, ukaturehemeshe, kutufunulia siri mbalimbali. Zimebaki sehemu za kutambua jinsi uovu ulivyoingia katika kanisa na suluhisho lako. Andaa mioyo yetu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu atubariki sana kwa muda huu.